Tupige hatua. Kama tulivyojifunza, kuna watu mahali hapa wanahitaji neno, wanasikiliza neno miaka na miaka hawabadiliki, lakini kila siku wanahitaji neno. Ukilisikia usipochukua hatua halitakusaidia. Unaposikia neno, Biblia inasema mkiyasikia haya heri ninyi. Sasa kama wewe kazi yako ni kufurahia tu kusikia, uchukue hatua, haikusaidii sana. Yule anayemsaidia ni yule ambaye anaenda kulifanyia. Anaona tunaenda kwenye mikutano, anachangia, huyo atabarikiwa. Lakini anayeangalia tu, oh, nimeona shamba, nimeona kamachumu, nimeona kaboya, anakodoa macho tu pale, haimsaidii sana sana sana. Raha ya ngoma, ingia ucheze. Yule anayebarikiwa ni yule ambaye anayasikia maneno ya Mungu, anayafanyia kazi, manake anahusika kama vile na yeye yuko kwenye kituo kile husika. Basi baraka za wale zinamjia kule aliko Washington ama Melbourne ama Nairobi. Lakini kama unashiriki tu kwa kuangalia, wakati mwingine unaweza ukaomba na kuomba bado usione majibu kwa upesi kama unavyotarajia. Unaweza kucheleweshwa kwenye majibu ingawa utajibiwa kwa muda mrefu. Lakini yeye anayefanya kazi, mara tu Biblia inasema kabla hujaomba mimi Bwana nitajibu. Amina, amina. Haleluya. Sasa kuna watu waliniulizia hapo, Yasini mbona hajamalizia ushuhuda wake baba? Uliahidi tunakodoa macho Alhamisi hatumuoni. Tunaomba amalizie. Haya, njoo malizie hapo Yasini ushuhuda wake. Ana mwingi hawezi kumaliza, lakini aje sasa amalizie hapa leo tuone. Yale tutakayoyasikia hapa tunaweza kuendelea kuyasikia tena. Njoo Yasini utupe majibu kwanza. Baada ya maombezi hapa, Yesu anaendelea kukufanyia nini? Amina, amina. Haleluya. Sogea hapa. Lete maiki. Hamjafika mpaka sasa? Ndiyo, ndiyo. Niambie kamanda, shalom.
Shalom.
Unaendelea vizuri?
Mimi niko sawa kabisa.
Wale watu wamekuja tena kuzungumza na wewe?
Ila kuna dalili zinakuja, lakini kuna mapigano makali sana, na namshukuru Mungu azidi kupigana kwa sababu wepesi uliopo mzuri sana.
Lakini hujawaona tena kuja kukusumbua?
Kuja kama nilivyokuwa nakuja sio.
Sio.
Tofauti mkubwa sana.
Baada ya kuchoma yale makanzu, kwa heri.
Yaani hakuna kitu chochote kile.
Makofi na vigelegele. Utaendelea kwenye mafunzo hapa paka kabisa, hata harufu yao utaisikia tena.
Amina.
Watapotea na watakwambia umetushinda.
Sawa sawa.
Watakupa majibu kwamba umefanya nini?
Nimeshinda.
Umewashinda. Na hiyo hayako mbali. Kadri unavyoendelea kufunua siri zao, basi wataona huyu si mwenzetu.
Mwenyewe sio wa kwao.
Unajua kadri unavyomfichia shetani siri, anajua bado unampenda. Anajua iko siku atakurudisha. Anakubembeleza, anakudanganya. Mwambie sidanganyiki. Ukishaeleza kwamba mimi nilikuwa mlevi sitaki pombe tena, basi unapata nguvu ya kuishinda ile pombe. Lakini ukisema ngoja niangalie kwanza nione kama kiu itakatika, pombe shetani anakuwa anajua huyu bwana bado tukimzengea zengea huyu anaweza akarudi kwenye pombe. Ndio. Sasa Yasini, tunao watu wa shuhuda hapa pia.
Naam.
Tunao Joanita Mchunguzi na Imani, Geoffrey Anderson, Bukoba Bugabo, Biamkama Gideon Muleba Kaskazini. Sasa kabla hawajanyanyua kwanza ketini tuone muda kama utaruhusu. Amina. Eha. Kwa hiyo Yasini, ile siku uliposhuhudia hapa kwa mara ya kwanza, ulitupa historia yako ya uchawi ulivyoanza na jinsi ulivyoanza kuroga mpaka ukaingia kwenye uchawi kuwa rasmi kwa miaka hiyo 20 na kitu ukiwa unafanya hizo kazi.
Naam. Ndio. Ndio.
Sasa leo unataka utuambie, najua una mambo mengi, miaka hiyo umeshafanya kazi kubwa za kishetani.
Sawa sawa.
Nataka utueleze mara baada ya kuwa mchawi rasmi, kazi zako kubwa ilikuwa ni nini? Yaani mauaji yako yalianza lini? Ulikuwa unaua kwa namna gani? Kazi zako ulizokuwa unafanya kwa muda wote huo ulikuwa unatumika? Je, ulishaenda makanisani kuharibu makanisa? Je, ulishatoa mimba za kina mama?
Sana.
Je, ulishaleta mafarakano kwenye ndoa za watu? Je, ulishawazuia watu wasiwe na hamu ya kwenda kwenye makanisa? Au adui yako mkubwa ilikuwa ni makanisani, ni watu wa kawaida huko barabarani?
Ndio.
Tueleze full story hapo tukusikie.
Yaani kwanza adui mkubwa kwanza ni kanisani, kwa sababu mnavyopambana hivi kwanza mimi huwa na kwenye maombi sana huwa naomba sana na kuombea sana. Uzidi kusimama sana na uzidi kutupigania watu kama sisi sana sana sana. Na wanaoomba sana hawa kina Mama Kimoro, Mungu awabariki sana. Wanapambanaji sana. Mungu awabariki.
Ndio.
Kwa kweli mimi kwanza namshukuru Mungu sana kuijua Kanani. Yaani sana namshukuru sana kwa sababu sikutegemea kama ningefika hapa. Kwa sababu kwa shajikatia tamaa kwamba mimi ni mtu tayari, yani siri ninayo moyoni, sina wa kumueleza. Sasa nimueleze nani? Ina maana hata nikimueleza mwanamke niliopo naye atanikimbia. Kwa hiyo inabidi niendelee kukandamiza pale, hata mwanamke asijue, nizidi kung'ang'ana naye, nizidi kutafuta nini? Ukombozi sehemu nyingine. Lakini asilimia kubwa mambo ya kishirikina si mazuri hata kidogo. Ukiona kama sisi kwamba tumetoka kule kwa sababu ya shida, hapana. Hatujatoka kule kwa sababu ya shida, kwa sababu kila kitu kule unapata. Kama ni pesa unapata, chakula unapata, lakini je, vitakupeleka wapi? Na kule unakokwenda kuna nini? Hicho ndo kitu ambacho kinafanya nini? Kinaleta shida. Alafu kitu kingine ambacho kilinivutia zaidi zaidi, hata kabla sijaokoka kuja kuelewa wokovu, nilikuwa unaenda kutafuta mlokore. Mfano kwenye kazi zako labda, kama sisi ambapo tulikuwa tunaenda kusababisha matatizo, unaangalia kwanza ile sehemu unaenda kusababisha matatizo, kuna watu gani wamesimama pale? Je, kuna mlokole? Yaani mlokole ni mtu ambaye sana kwanza unapingana naye. Yaani unapingana naye kabisa, humtaki hata kumuona. Kwa ukishajua kwamba hapa kuna mlokole, huwezi kufanya lolote mpaka atoke, ama utafute kwanza njia ya kuweza kumdhuru yule. Ukishapata njia ya kuweza kumdhuru yule, tayari kila kitu kinakwenda. Ni kweli ulivyosema, kazi yangu kubwa mimi sana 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 ambayo nilikuwa nafanya sana ilikuwa ni kafara na kuua. Ndio vitu vyangu vilikuwa nafanya sana sana.
Ulikuwa unafanyaje?
Kafara. Kafara, unajua walio wengi wanatofautiana kama wanatofautisha, waelewi sana kutofautisha mambo ya kafara, uchawi na ndagu. Hivi vitu vinatofautiana. Kafara yenyewe kama kafara ni damu. Na ndagu ni ile kwamba umepewa ilizi ya kuweza kwenda kufanya kule madhara na kuja kutambikia pale, wakaja kuchukulia pale pale ulipoweka. Na kuua ni kwanza umuue yule mtu ili uweze kupeleka kile kitu kinatakiwa. Ukishamuua yule mtu tayari kila kitu umefanyaje? Umemuua kwanza, afu ndio unaweza kutoa damu. Hivyo ni vitu vile ambavyo ni tofauti. Hasa kafara ni kuchukua damu, kama hivi unaposababisha ajali, ile ajali unapoingia ndani ya gari mle, unapowakuta wale wamejeruhika, ukamwagiza dawa tu na kuanza kunyunyiza zile damu. Ukishafyonza ile damu yao, ukaiweka sehemu. Kama sasa ambapo tunatembea, na maana unapofika muda wa kafara, ulikuwa unachukuepo, ilikuwepo kibuyu, unapewa kipo kibuyu. Kile kibuyu cha size tu kama ndoo moja hivi. Lakini kikuwekea wewe kama wewe hapa kwamba kinibebe hicho kibuyu, huwezi ukakitoa hapo hapo. Huwezi. Na lita zinazoingiamo mle ni nyingi sana. Sana. Na lita moja ya mwanadamu ya damu, lita moja hivi ina thamani kuliko unavyoona dhahabu. Ina thamani kubwa sana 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 sana. Ndio maana nilikuwa nawaomba sana nyinyi ambao mnapenda kuoa sasa hivi, kuolewa, ama nyinyi ambao mmezaa, mnazaa, mna watoto. Kuweni makini sana na watoto wenu. Hatari sana huku mambo pameharibika. Sisi kuja kutoka kule tumeacha vitu vikubwa vinapandikizwa tena kuja. Na kama sasa hivi wamehamia kwa watoto, kinachokuja kufuata tena anakuja kwa wasichana wanaokuja kuolewa. Ndio kitu ambacho mimi nimeacha kule kinatengenezwa kwa sababu kwa tushafikia kwenye section zile. Kwa hiyo mimi hizo kazi zangu nilikuwa nafanya kafara sana sana na kuua. Alafu kingine cha tatu kufufua. Hivyo ndio vitu ambavyo natakiwa. Lakini kazi nilizokuwepo nazo ni nyingi, ni nyingi, siwezi kuelezea leo ama hapa nikamaliza. Na sehemu ambazo nimetembea ni sehemu nyingi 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 sana sana nikifanya kazi hizo. Lakini Mungu alinipigania.
Ajali yako ya kwanza ulisababisha wapi?
Ajali yangu ya kwanza nisababisha Mwanza, hata hapa Karagwe nishasababisha hapa ajali hapa la miaka ya nyuma sana, 2009 na 11 na 2003. Kwa waliokuwepo enzi hizo. Nishasababisha ajali baada nikatembea.
Ulifanyaje ukasababisha ajali?
Unapoenda kusababisha ajali, kwanza kule tunapokuwa tunajifunza kama sisi kule, unapewa kwanza vitu vitatu. Unapewa kwanza ilizi tatu. Ilizi kwanza ya kukupa hisia za kwamba kuna mtu anakutafuta ambaye sio mwenzako. Kuna watu hapa labda nakusema hivi, yani ukae na hisia za kustukia vitu ambavyo vinakuja kinyume na wewe jinsi unavyotaka.
Ngoja kidogo. Kwa hiyo kwenye kichwa unasikia kama Mungu anaongea.
Kwenye kichwa unasikia kama Mungu anaongea, ndio.
Ndio.
Sio Mungu.
Anakuwa sio Mungu. Lakini kuna wakati anakuwa sio Mungu, sawa sawa.
Ila kuna watu wanaosema ni Mungu ameongea na yeye, wakati anakuwa sio Mungu, ni mapepo kabisa na majini.
Yaani sisi tunavyokuwepo kule. Make kule huwezi ukasema Mungu wala Yesu, huwezi ukalitaja. Ukitaka muelewane na wale watu usitaje Yesu, yani Yesu usiseme. Yesu anaweza akakufanya vibaya sana. Usiseme Yesu. Unaweza ukasema mtu yule ama mtu fulani tu kasema hivyo.
Hebu ngoja kidogo. Nisikilize wewe unanitazama. Kuna wakati ukitoka kwenye familia za kiganga kwenu, kama tulivyofundisha tukiwa Kaboya kwamba chimbuko lako ni lazima uangalie spiritual map, wewe unatoka wapi. Inawezekana yanayokutesa wewe ukijiangalia unatoka ni mtu wa Burundi. Mizimu ulionayo inatokea wapi? Ndiko kwenye chimbuko. Mizimu inayokusumbua inaweza kuwa inatokea kwa Wabembe kule Kongo ama Waniga. Ukija huku unahangaika uelewi inatoka wapi, kumbe iko kwenye chimbuko la kwenu huko. Sasa tukajifunza kule Kaboya, lazima kwanza ufanye ramani ujue we ni nani, unatoka kisiki kipi, chimbuko lako we ni nani. Itakusaidia kuwa chanzo, itakusaidia kujua chanzo cha tatizo lako na mambo yako, kwa sababu kuna vitu vinatutesa hatuvijui hivi vinatoka wapi. Tunajaribu kushindana navyo hatujui, na kama kitu ukijui kitakutesa. Kama umjui mchawi ndani ya nyumba, kama ni mama yako atakutesa. Kama hujui kama ni mchawi ni mdogo wako ndani ya nyumba atakutesa. Kama hujui kwamba ni mchawi ni mtoto wako ndani ya nyumba atafanya nini? Hata ukiombewa anarudi anakutega tena, kwa sababu yuko ndani. Ukiombewa vikatoka, akirudi anakulisha tena, usiku anakutembelea tena. Sasa unabaki unawaza ni wale ni wale, kumbe yuko adui yako ni jirani yako. Sasa usipojua huwezi kupona. Ndio maana ukienda hospitalini madokta wanaanza kukupima, lengo lao ni kutafuta chanzo cha tatizo. Unaumwa nini wewe hasa, watibu nini? Ni malaria, ni ukimwi, ni kansa. Wanapima damu yote ili kuangalia, kutafuta hasa kinachokufanya utapike ni nini. Ni ujauzito, ni malaria. Wanakupima, wanakuuliza uliza, wanakupima, wanakuuliza uliza, mwisho wakijua tatizo ni rahisi kuliondoa. Sasa sisi walokole tunaishia kuombaomba tu, Baba saidia, Baba saidia. Ndio maana hatupati majibu, kwa sababu hatujui tunashughulika na nani. Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba niponye, Baba niponye. Ukiombewa sasa Mungu anasema huyu mtu nikimwombea akipona, wakirudi nyumbani wanafanya nini? Wanamloga tena. Mpaka akae hivyo hivyo na ugonjwa, mpaka siku akisikia akaelewa anayemloga ni fulani, atakuwa na nguvu ya kumshinda. We lala tu. Wakati umefika wa kulala, ndio neno likianza wewe unafanya nini? Unasinzia. Wahudumu wako wapi akina Kokubelo? Nilikuwa hapa kazi gani Kokubelo? Yeye mwenyewe amekaa chini amelala. Watu wapige makofi, watu waombe. Sijaona mtu anasiza maombi hapa. Wewe unasahau maombi, ukisimama hapa ni omba. Nataka kuona ngurumo hapa ya maombi. Sasa nilikuwa nasema nini? Usipojua chanzo utashindwa kukanyaga. Hata unapokanyaga hivi, unajua ukitaka kushindwa, kusema kanyaga, wewe unajua unamkanyaga nani? Na shetani anapoenda kwenye gari kupindua, anakuwa very specific. Anataka nini? Amina. Gari lipi lipinduke likifika maeneo gani? Yaani wanakuwa wana akili nzuri sana ya kutarget, ya kulenga shabaha. Lakini walokole hawalengi shabaha, wanatoa risasi zinarukaruka ovyo tu. Kanyaga, ajua anakanyaga nini? Anajua kama vile anapasha miguu anapasha miguu ni moto, kanyaga, moto, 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 kanyaga, kanyaga, bomu, bomu. Ajua anampiga nani? Wao mabomu yanalipuka lipuka bila mpangilio. Sasa zinaribika bure. Lakini kama unajua tatizo, unashughulika na hilo. Kama ndio, kama huyu unamuona alipowataja wale ndugu zake, akaanza kuwakanyaga kwa kutaja majina. Waliporudi walimwambia miguu yetu imevimba kwa sababu yako. Anakuwa anajua kabisa hapa napokanyaga hapa ni fulani, na miguu inavimba huko. Na wao wanajua anayetukanyaga ni fulani. Kwa hiyo lazima ujue kama ni mama yako ndiye anayekudhuru. Kuna wengine madhara yanatoka kwa wazazi wetu. Tangu babu yetu huko Kuna vitu ndio maana unaona kama unavyochukua sura ya mama yako, tabia za mama yako. Wanawake wengi wote huchukua tabia za mama zao. Kweli sio kweli? Kwa hiyo na mama yako naye alikuwa na tabia za mama yake. Yaani na ile inaenda automatic tu. Huwezi kuwa na tabia za mtu mwingine mpaka wewe tabia za ndani. Za ndani ya familia yako. Kwa hiyo sasa lazima ujue na mambo haya ya kichawi na mizimu na magonjwa yanaanzia huko ndani. Hayataenda kumdhuru mtu mwingine isipokuwa wakisiki hicho mnasemaje? Wachimbuko hilo. Amina. Kwa hiyo wanangu, tunapokuja kuomba tujifunze vitu kama hivi vitusaidie kuongeza nguvu ya maombi. Kwa hiyo ukiwa unasimama hapa unapiga, tunaenda kwenye mkutano Kaboya, unasema wachawi wa Kaboya, uko very specific wa Kaboya, tunaanza kuwakanyaga sasa hivi. Kanyaga, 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 bas bas. Sasa tunakwenda hivyo, tunaenda Bunazi, tunaanza nao. Lakini ikiwa sasa yanakuhusu wewe, figo haziponi, masikio yanatoka usaha, biashara zako haziendi, mambo yako yamesimama, mikosi na mabalaa yamekuandama, pale lazima ujitafute kama wewe. Sisi tukija ukanyaga huku tutakanyaga wakaboya, lakini wewe wakwako wanaokusumbua wewe inabidi uwajue. Karagabao. Sikiliza, ukisha kuwa mchawi unapewa majini mwilini yanayo ni kama detector, zinahisi kwamba kuna mtu anakuja, linakuambia kitu kichwani. Kuna mtu anakuja mbaya, huyu mtu ni mzuri au ni mbaya.
Ndio.
Inaweza kukuelekeza naenda mahali fulani utapata hiki, na kinatokea. Biblia inatuambia, simama hapo, angalia Biblia yako, ndio somo limeanza. Wale wanaotaka somo, twende kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la sura ya 11, sura ya 13. Kumbukumbu la Torati sura ya 13. Kumbukumbu la Torati sura ya 13, Biblia inasema hivi, mstari wa kwanza: kukizuka katikati yako nabii au muotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu ikatukia. Anaweza kutoa ishara, nabii wa uongo akatoa ishara ikatimia, ikatukia hiyo ishara au ile ajabu aliyokuambia, akisema na tuifate miungu mingine usijua tuitumikie hiyo, wewe usimsikize maneno ya nabii yule au yule muotaji wa, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua ya kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote au kwa roho zenu zote. Tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kusikia sauti yake, nanyi mtumikieni Bwana na kushikamana naye. Na yule nabii au yule muotaji wa ndoto auawe. Tuseme wote auawe. Kwa kuwa amesema yaliyopotoka juu ya Bwana Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya Misri, akatukomboa katika nyumba ya utumwa, apate yule mtu kutupotoa katika njia aliyotuamuru Bwana Mungu wako uiendee, ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yako. Sasa anasema kukizuka nani? Nabii. Wanaweza kutokea akatoa ishara ikatimia. Waganga wa kienyeji wote unaowaona wanatumia mapepo kujua mambo yako. Kabla hujaingia, pepo linamwambia huyu mwanamke ana mambo 1 2 3. Ukifika pale huyu mganga anakwambia, ni kweli sio kweli?
Ni kweli kabisa.
Sikiliza, anakwambia mtu kama huyu alikuwa na majini manne na 60
Nilikuwa na majini 70, lakini kutokana na kuhangaika hangaika na nini mpaka kuja kufika hapa, yalikuwa yameng'ang'ana 7.
70 7. Kwa hiyo mmoja linawekwa mwilini mwako kwa namna gani?
7 yaliondokea hapa. Sio moja tu. Yaani yote yanakuwepo mwilini. Yapo wanaweza kukupa hata majini hata 30, 20, 15 kutokana na kile kitu ambacho wanataka.
Mwilini mwako. Kila jini lina kazi yake.
Kila jini na kazi yake.
Jini la kukuonyesha mambo ya nje.
Kila kitu.
Linakuwepo.
Unakuwa unajua.
Yaani kuanzia jini la mke, ulevi, wakuone mzuri, wakuone kitu gani, linakuwemo mle ndani.
Okay. Sikiliza kidogo. Sasa ikisha kuna mwingine anasema mwache baba atiririke. Sisi tunataka kusema mimi nakufundisha hapa kwanza uelewe. Ukishakuwa na majini kama mganga anajua kipi kinakuleta, mtu mbaya, mtu mwema, yanajua hayo kwa sababu majini yanaona mara 1000 kuliko sisi. Yanaweza kuona mambo ya miaka 100 si zaidi hapo. Yakakwambia sasa na jambo likatukia. Yesu anaona mambo ya miaka mingi, ndio maana yote yaliyoandikwa miaka maelfu, mamilioni ya miaka yanatimizwa leo. Lakini yalionekana kabla atakuja mkuu wa ulimwengu ajaye, anatajwa kabisa. Sisi akili zetu tukijaribu kuangalia hazielewi, zinaelewa jana na leo. Ndio mwisho wa akili zetu. Tuna kitu kidogo sana kwenye akili zetu. Ndio maana yako maandiko mengine yanatuchanganya. Tukisema utapigwa 6 6, inapigwaje? Tukisema hata mkuu wa ulimwengu ajaye ni nani? Akili zikichambua hazioni. Kumbe kwenye Biblia yako mambo katika ufunuo ambayo hayajatukia. Kwa hiyo ukiyachambua sasa uone matokeo yake. Kuna mengine yamefichwa. Kadri sayansi inavyoendelea ndio unajua hiki kumbe kiliandikwa hapa. Yako mambo ambayo yameshapita kwenye Biblia. Mtu mlokole anakwenda kwenye Biblia anachanganyikiwa, anaanza kufanyia kazi mambo ambayo yamesha yuko leo mpaka leo yuko anashika Sabato. Hayo mambo yameshapita. Lakini wako watu mpaka leo wanashika. Wako watu mpaka leo wanaoa wanawake wanne kama Ibrahimu. Wanaoa wanawake wawili kama Ibrahimu, wanawake wanne kama Yakobo. Ni mambo yameshapita. Kila zama na wakati na kitabu chake. Kuna mambo kwenye Biblia yameshapita kabisa. Agano Jipya linasema mke mmoja mume. Lakini leo kuna mtu anaweza kuanzisha kanisa akasema oa wanawake wanne, imeandikwa kwenye Biblia, akakusomea kitabu cha Mwanzo. Na ukaona vimeandikwa, vimo mpaka leo. Ameoa Sara, akaoa na Ajiri. Ibrahimu huyo. Amina. Alimoa Sara nani? Ajiri. Yakobo alimoa Lea, Raheli, Zilpa, Zilpa na mwingine hapo. Bila. Wanawake wanne. Lakini yameshapita. Wewe ukianza leo kusema unaweza kwenda kwenye kanisa kama hilo na wewe ukawa na wanawake na unasoma Biblia lakini umesoma vitu ambavyo vimesha expire. Leo ni mke mmoja mume, ukiwa na wawili ni dhambi kwako, ufiki motoni. Wagaulira. Wagaulira. Haya, yanakuelea hayo. Kwa hiyo leo mganga wa kienyeji ana mapepo. Sasa viko vitu vingine kwa mlokole, sauti inakuja kichwani, fanya hivi. Kuna pepo anakuelekeza mambo mazuri, na wewe unafikiri ni Mungu, kumbe sio Mungu. Na hii ndio hatari kubwa kwa walokole wengi. Wanasema anaongea na Mungu, sio Mungu, ni mizimu ya kwenu kule. Kwa sababu hujui kutofautisha, kile unachokiona unaona ni Mungu. Unasema kwa sababu fulani kimetimia, hiki kimetimia, basi ni Mungu anasema na mimi. Utapotea. Na mtu akishakuwa na roho hizi ashauriki. Hata umwambie, anasema mimi naongea na Mungu, wewe unaongea na Mungu, mimi naongea na Mungu. Huyo unaongea naye sio Mungu. Wataelekezwa. Wataelekezwa, toka hapa nenda hapa. Mwingine alikuwa zamani nilikuwa nakutana na watu kama ofisini, wanamwambia leo uende kusali Kanani. Sina nauli, nasema usijali kuhusu nauli. Nenda barabarani, itakuja gari ya fulani fulani nyekundu itakuchukua. Na akienda anakutana na gari hiyo inamchukua. Inamshusha mlangoni pa kanisa. Baadaye wakaenda, wakaja wakasema mimi Mungu amenionyesha baba askofu na kitu nataka nikwambie. Haya, karibu. Naona Mungu amekupa neema. Nataka nikuonyeshe dawa ya ukimwi, wewe utakuwa tajiri sana. Watu watakuja wengi sana hapa. Mungu ameniambia wazi wazi kabisa kabisa. Haya, niambie tunafanyaje? Sema sasa upande maua kwenye madhabahu. Alafu kila jani ni hela. Utakuwa unauza na watu watapona.
Mwingine kaja huyo ofisini nikamtimua, akasema huyu hajui ramani ya Mungu. Mungu hafanyi vitu vya namna hiyo. Kwa sababu ukishajua kweli unakuwa umeshawajua hao wa zamani sana. Wakianza tunajua huyu sio Mungu. Mwingine akaja akasema, Baba Askofu, leo nimekuja nimeamshwa saa 9. Nikaambiwa omba. Nimeanza kuomba tangu saa 9 mpaka saa 2 asubuhi. Magoti yamechoka, lakini Mungu akaniambia endelea kuomba. Kadri magoti yanavyouma ndivyo nguvu ya Mungu inavyoingia kwako. Basi magoti yote naona baba, kutembea siwezi, haya yote ni maombi. Na mtu akisikia mtu anaomba, wanajua labda ni mtu wa Mungu. Wakisikia mtu anafunga siku 7 mfululizo, wanajua labda ni mtu wa Mungu. Kwa sababu nafunga siku 7, basi mimi ni mtu wa Mungu na kitu cha ziada. Mkijua kweli mtawajua hawa jamaa. Biblia inasema katika Wakorinto wa pili, shetani, soma. Soma, somo lenyewe ndio limeanza hivi. Angalia Wakorinto wa pili sura ya 11. Sura ya pili mstari wa 11 Wakorinto wa pili. Sura ya pili mstari wa mstari wa 15, sawa? Wakorinto wa pili 2:11. 11. Labda tusome moja kwa moja hiyo. Wakorinto wa pili 2 mstari wa 11. Shetani asije akapata kutushinda, hatukosi kuzijua fikra zake. Sio mimi nilikuwa ninatafuta. 11, sawa. Sura ya 11 mstari wa 13. Ndio hiki nilichokuwa natafuta hapa. Mitume wa uongo. Anasema hivi, kwa maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza, tuseme wote, wanaojigeuza wawe mfano mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakajigeuza. Ndio. Kwa hiyo sasa leo tuna watu, kuna sauti inaweza ikaja ni shetani, lakini akakueleza maneno ya Mungu. Sawa sawa. Ni shetani lakini akakwambia usome Biblia, si ajabu. Ni shetani lakini akakwambia nenda kwenye mkutano, si ajabu. Ni shetani lakini akakwambia maneno ya, kama hujui, huna ufahamu wa kutosha, utasema ni Mungu kabisa. Lakini si Mungu, ni shetani. Amina, amina. Hapa mimi nakutana na manabii wengi sana. Wanatoka Kongo, wanatoka Uganda, wanatoka wapi? Wote Mungu anawaelekeza kuja kwangu. Na mimi siachi kuwasikiliza, nawasikiliza, nawasikiliza, nawapima. Naona hapa Mungu hayumo kabisa ndani mwao. Hivi ni vitu ambavyo wamevitoa kwenye uganga. Kwa sababu kitu hiki kinakusumbua. Kila saa kuna mtu anasema ndani. Kila saa kuna kitu kinasema kwenye kichwa chako. Ukilala unaona ndoto. Ndoto nzuri tu. Lakini si Mungu, ni roho za kiganga. Mganga anatakiwa kutibu watu. Kuna mganga anaua watu. Sawa sawa. Ndio maana mataifa wanasema wachungaji kwa kuwa wanaponya watu na waganga nao wanaponya watu, hao wote ni watu wa Mungu. Wanakosea, hawajui Biblia. Amina, amina. Kuna mtu nasema naye hapa? Nakutana na manabii wengi sana tangu nianze huduma, hawa ni wengi sana. Mmoja tu hapa juzi amekuja ameniambia, baba, umefanya kazi kubwa. Mungu anataka kuriwadi, akupe thawabu. Ameona umeisimamia kweli kwa muda mrefu. Lelelele lelelele. Mimi huwa najua kwamba Mungu ukifanya kazi nzuri utapata mambo mazuri. Mungu atoe asante za kibinadamu. Asante za Mungu zinakuja kwenye matatizo. Unapopata matatizo kwa Mungu ndio unapanda ngazi. Lakini hawezi kusema umefanya vizuri na kuletea mkate na asali. Huyo sio Mungu. Ndivyo ninavyojua mimi.
Sasa wenzangu na mimi akaniambia utapewa. Nikamwambia sababu gani hiyo? Itashuka mbinguni itakuwaje? Akasema hapana, ukusanye watu waambie wakupikie pilau, sijui mchele, sijui vitu gani, wale watu wakae wajue, watambue uwezo wako, wakuletee zawadi. Kwa kweli nilimtimua ofisini. Nikasema huyo sio Mungu huyo. Mimi naye mjua Mungu, naye mjua azungumzi mambo kama hayo. Mungu akikubaliki, ukikataliwa ndio umekubalika. Ukikubalika ndio umekataliwa, ni vice versa. Ukienda gerezani kwa ajili ya Bwana ndio unapanda ngazi. Ukisemwa na kushutumiwa ndio unapanda, lakini ukisifiwa na watu unashuka. Biblia inasema kwa kunenwa vema na kunenwa. Mungu afanye kama binadamu anavyofanya. Lugha ya kwetu ni tofauti na ya mbinguni. Mbinguni wana lugha yao. Biblia inaposema maskini na wajane, sisi tunajua ni wale matonya wa barabarani. Biblia inaposema maskini na wajane ni wale wasiojua neno la Mungu. Unaweza kuwa una suti yako ni tajiri, lakini kwa Mungu ni ndio. Unamuona yule tajiri wakati wa Lazaro, ilikuwa inaonekana yule ni tajiri, Lazaro ni maskini. Baada ya kufa wakaenda kwenye lugha ya mbinguni, ikaonekana Lazaro tajiri, yule bwana ni. Kwa hiyo inapozungumza maskini, tutoe hela kwa ajili ya maskini, sio hao barabarani, ni maskini wa roho. Amina, amina. Sasa watu hawaelewi, wanajenga msingi na ibada kwamba tujenge magara kwenye kanisa, tuweke nguo humo. Alikuja mmoja akaniambia, weka gala hapa, alitoka Rwanda, weka nguo humu, waambie waumini wote walete nguo na mchele na chakula kiwe kinatoka kanisani, watu wanakula. Wote hao nilishia kuwatimua. Hawamjui Mungu, hawajui Mungu anatendaje. Wamejikinai tu, wanasikiza vipepo vinavyowaambia kichwani mwao na wanaviamini. Huyu ananiambia sasa, huyo juzi, fanya hivyo utapewa thawabu, lelele, Mungu amenionyesha, Mungu ameniambia uende kule ufanye kile. Niangalie, ni akili za kibinadamu tu. Kafanya hivi, kafanya hivi. Baada ya kuchunguza, ana mke sijui wa pili, sijui anataka kuoa mke wa pili. Lakini baadaye Mungu amwambie unaoa mke wa pili ambaye sio sahihi, anamuonyesha vitu vingine. Mungu gani wewe? Nimeenda Amerika, nimekutana na manabii hapo, usije hapa, Mungu amekuzuia, utapata madhara, angalia chombo unachokipanda. Nikaziba masikio yangu. Nikaenda, nikahubiri, nikarudi salama kabisa. Lakini ukibaki na waogopa ogopa hawa, watakutisha na kukuharibia kile ambacho Mungu amekupa, wanakuondolea imani. Mwisho unabaki na mashaka. Wakataeni hawa katika jina la Yesu. Mungu amenituma nianzishe kanisa hapa, nitaanzisha kanisa hapa, nitapewa kiwanja mji huu. Wengi wasimame, hata vikianza vinakufa. Shetani anakuwa anawapotosha tu, anawatoa kwenye kweli, anawapeleka Sabato, anawatoa kanisa ile, anawapeleka Jesus Only, mara Jesus Only, anawapeleka sijui kwa Jehovah Witness, Mormons, sijui wapi. Kila unapokaa hawakai, kwa sababu kila saa wanaambiwa toka hapa. Wakikaa hapa toka hapa, wanahangaishwa dunia nzima hii. Na kwa sababu hao wanaamini vichwani mwao ni Mungu, wataharibika. Hawana misingi ya neno, hawana kitu cha kufanya, hawajui kanisa linatunzwa vipi. Mwisho wake wanaanzisha na wao kwa kujikinai, baada ya muda vyote vinakufa na yeye mwenyewe anapotea. Kwa hiyo lazima tuwe makini. Tukiona watu wa kwenye makanisa nyumbani, watu hao wanakuja wanasema Mungu amenionyesha, tuwe na tahadhari nao. Muwe kama mimi baba yenu, mimi na tahadhari nao, siwasikilizi hata kidogo. Na wote tangu niwakatalia hakuna ambacho kimetimia hata kimoja. Wamekuja na vitisho na nini, na wasikiliza hakuna chochote. Huyu nimeenda Australia huko, Mungu amenionyesha nenda kabisa kabisa, nimeongea na Mungu jana, unatakiwa uende kwenye kaburi la Magufuli, uende umfufue. Mungu amenionyesha una nguvu kubwa na Mungu anaenda kukuinua kimataifa ukimfufua Magufuli. Nikamuuliza yule nabii, nikasema sasa wewe kwa nini usiende kumfufua? Anasema kibali mimi Mungu hajanipa, amekupa wewe. Nenda. Nikamwambia sasa mwambie huyo Mungu aongee na mimi, nina maswali ya kumuuliza. Nikaachana naye. Lakini ukiwasikia ukiwafuata unaharibikiwa. Ukiwasikia ukiwafuata unaenda Ikulu wanakukamatia huko.
Mwenye masikio. Kwa hiyo usiishi kwa kusikiliza vitu vya kichwani, ndoto ndoto. Wenyewe wanadai ni Mungu amesema, Roho Mtakatifu anasema kichwani. Hapana. Nitaendelea kufafanua ile siku nyingine. Turudi kwako. Hebu niambie, hizi haya maroho yamo kichwani hayamo?
Maroho hayo yamo. Yamo sana tena ndio yanatawala watu wengi sana. Mtu mwingine analala anaota ndoto, akishaamka anawafuatilia ile ndoto kuifanyia kazi. Kumbe ile ndoto aliyoenda kufanyia kazi sio sahihi kabisa. Zinapoteza walio wengi wengi na hawajui kwa nini. Zinapoteza sana sana. Na mtu mwingine anaweza akaota anaendesha pikipiki, ana mafanikio makubwa, amekuwa amefanya ndoa yenye amani kubwa sana, watu wamesherehekea vizuri. Yeye kwa upande wake ataona kwamba ile ndoto ni ya mafanikio kule mbele, anakuja huenda hajaoa, anakuja kufunga kweli ndoa yenye shamra shamra, hapana kitu kama kile pale. Natakiwa kwanza ukae. Kama kwanza una mtu mzima mwenye ndoto za hivyo, ama kwanza mimi naonaga ni upande mzuri sana ili uweze kupata msaada. Wewe tafuta mtu aliyeokoka anayejua neno tu. Ndio mueleze vitu kama hivyo, atakusaidia. Atakuelekeza vizuri sana, kwa sababu ndoto asilimia kubwa sana ni potofu na ni mapepo asilimia kubwa sana. Kwa sababu kama sisi mfano, mimi wanapenda hata napoona naongea na vijana wenzangu wanaelezaga ukweli, nawaambia nyinyi mnaalilia vitu hivi lakini vitu viko moja mbili, na mtu kweli ukishamuelekeza ndo anaona anasema hapana. Sasa mfano wewe unaweza ukawa hapo unaota nimefungua duka, nimenunua gari, watoto wangu wanasoma shule za hela za shule maalum, lakini hakuna kitu kama kile pale, na ukija kuangalia maisha yako yako chini sana. Kwani hujaota ule uwezo unao? Unao hapo, umeamka unao? Hapana. Vile vitu vinavyokuwepo pale. Kuna siku moja hapa, ilikuwa ni siku ya Alhamisi, ulifundisha somo moja linaitwa kipawa. Nilifurahia sana. Sema walio wengi huwa ni wachache sana wanaovielewa vitu kama hivyo. Somo la kipawa ni zuri sana, ulizungumzia kitu kizuri sana. Mfano, huwa sisi tunaangalia nyota. Kipawa hicho ndo nyota hiyo. Nyota hiyo. Sasa unaweza kukuta yule mtu alishaangalia nyota yako wewe, alishakuvuta kabisa, kaangalia kwamba huyu kwenye damu yake jinsi alivyo huyu. Maana kama ulivyosema hapa, yani hakuna kitu unazungumza ambacho unakosea. Unasema sahihi kabisa. Mfano kama hivyo ulivyosema kwamba mtu unatakiwa uangalie kwanza chimbuko. Hata sisi tunapokuja kufundishwa vitu kama hivi, wanaangalia kwanza chimbuko. Mfano wangu mimi hapa, chimbuko langu nalotoka upande wa mama yangu sio mzuri. Na ndoo bado mpaka sasa unanihangaisha sana. Lakini kwa sababu niko na Yesu amekaa ndani yangu hapa, hawakoromi. Hawana jipya tena. Walishashindwa kwa sababu vitu vyote walivyokuwa nataka. Nashukuru Mungu, kuna kiongozi wangu wa zoni, Mungu akubariki, Mama Kimoro, Mungu akutie nguvu kabisa sana sana, wewe uzidi kukazana. Yaani umenifundisha vitu vingi na umenipambania sana. Kuna kipindi hiki tumetoka semina,
Chimbuko wanaangalia kizazi mpaka cha ngapi?
chimbuko kizazi cha tatu. Yaani kuanzia babu yako anayemzaa babake na babu yako, hao watu watatu hao. Akishapata hao tu tayari, hata ufanye nini wewe unaweza, na yule mtoto wako akija kuzaa ni shida kubwa sana, hakuna siku itakuwepo amani. Wote ni fukara, masikini tu, wanafanyia watu wanawadhulumu, fanyia watu wafanikiwi, wanakuwa ni watu wa kulia mama msaidie mtoto wakati mtoto aishakuwa mkubwa.
Okay. Na ukiwa unataka kumroga mtu unachukua majina mangapi?
Majina matatu.
Matatu. La nani na nani?
Babu, baba na la kwako.
La kwako. Kizazi kinatoka kwa mama au kwa baba?
Kizazi kinatoka kwa baba.
Kwa baba. Ndiko unatakiwa ulete majina matatu.
Majina matatu kwanza kwa baba.
Yanaangaliwa yale.
Yanaangaliwa yale.
Ndiko dawa inapoweza kutengenezwa.
Damu ndiko inakofanyika, kwa sababu huwezi ukaenda kwa mama kwa haraka haraka, kwa sababu anayembebesha mimba mama ni baba. Kwa hiyo damu inayokuwemo kubwa sana mle ndani ni ya baba. Kwa kwanza waangalie kwa baba, make ndio msingi.
Okay.
Wakishamtengua baba tayari
Ikishindikana ndio unarudi kwa mama.
ndio narudi kwa mama sasa, kwa sababu kama mfano familia sisi tulivyo, mimi nilikuwepo na wake wawili. Mke wangu mkubwa yuko Mwanza, ila yule baada ya mambo haya make huko nilikuwa sijafika kwa kupazungumzia. Kadri Mungu anavyonipa neema nitakuja kupazungumzia. Mimi kule wao wanaangalia kwanza upande wa mwanamke. Mfano kama sisi ambao tumeoa hivi kama wanawake wa pili hawa. Unaweza ukaenda kwa mwanamke huku wa kwanza ukakuta sio nyota yako. Kama hivi ambavyo ulikuwa unafungishwa ndoa kule. Wanakufungisha ndoa kule ndoa kwamba huyu tayari ndio mke wako ambaye atajua kila kitu. Sasa unaweza kujikuta huku umekuja umeoa mwanamke, kumbe yule ndio nyota yako. Yaani kiasi kwamba unatembea unatembelea kwake. Kila kitu unafanya unatembelea kwake. Kutokana na chimbuko lake kule walikuwa wamesimama. Kama hivi mfano watu ambao wameokoka unasimama mpaka na mtoto wako anasimama. Sasa mtoto atakuja kumzaa, hatakubali kuja kufata mambo ya huku, atakulia kwenye msingi ambao ni mzuri utakaomuendesha mpaka kusimama. Sasa mfano umeoa yule mwanamke, Sasa wakishaangalia kwamba mfano wa baba, huku baba ni mregevu, lakini huyu mwanamke ndo analeta kisembengombengo sana huyu. Sasa wanaanza kutafuta na yule mwanamke. Wakishampatia yule mwanamke, mwanamke ataanza kuwepo na jeuri. Ataanza kufanyia vitu ambavyo alikuwepo afanye. Sasa akishaanza kufanya vile unasema huyu mwanamke bora aondoke. Kumbe ndiye alikuwa wa kwako. Ndio Mungu alikuwa amekupangia. Sasa usipokuja sehemu kama sahihi kama hizi ukafundishwa hivi, hutamtafuta wala hutojua kwamba alienda wapi. Unakuta ameenda sehemu nyingine. Kwa hiyo anatafuta mwanamke yule. Wakishamuona huyu mwanamke ndo anakuletea wewe kizibe, wanakusanya jina lake. Wanatafuta jina lake. Kama wewe ambavyo una mama, umwachi mama yupo. Mama yeye kule kuna kitu anaombea mume wake, anang'ana. Kwa hiyo ukiona kwamba mama kwa amelegea, wakishamwangusha mama, tayari baba unaanguka.
Unaangushwa pia. Aha. Sikiliza, wanaangalia kizazi cha mpaka cha nne wakati mwingine.
Wakati mwingine mpaka cha nne ndio.
Wakati mwingine mpaka cha nne. Ukule ndiko wanakoanzia kukuroga. Sisi tukija kuomba hatuangalii tu tunatoka wapi, ni kizazi gani. Ukitaka kuoa uangalie huyu mke ni kizazi kipi. Kwa hiyo unakuta unaleta matatizo. Huyu mtu ana mizimu yakao ya jeuri. Hata ukipiga ndani ya nyumba, hata ukielekeza, hata ukileta vyote vinavyosema ndani ya Biblia, mpende mke wako, ukampenda au ukampa mavazi, atasumbuliwa na yale. Ndio yenye nguvu ya kudrive. Sasa ni vizuri ukajua chimbuko, ukawa na mwanaume ukamfanyia kila anachotaka. Fanya hivi mke wangu, mimi sikupendi kwa sababu hiyo, ukafanya. Mimi sikupendi kwa sababu hiyo, akafanya. Wapi huyu mwanaume uliye naye ni chimbuko bovu. Yaani hata ufanyaje, lile chimbuko ndio lina mdrive mume wako. Sasa ukitaka kushinda lazima uzame uende kwenye chimbuko, ndiko uanzie kupiga huko. Ndio. Kweli sio kweli?
Kweli kabisa. Yaani hapo I say baba, Mungu azidi kufungua. Yaani mimi ninapokuwaga nimekaa kama kule kwenye kiti, kuna muda unaongea mpaka machozi yananilenga kabisa, najiuliza huyu mtu ananiangalia kule ama kule ana kwani hao wote make unavyoongea hivi wanakusikia.
Ni sawa sawa.
Kwa sababu mfano ulikuwa tunaweza kuja kama ibadani, unatoka nyumbani vizuri tu, unafika ibadani unafundishwa neno linaingia, unasali vizuri, lakini ukifika nyumbani mambo yanayotokea pale unakuta yote uliokuwepo unaongea hapa wanakuuliza huyu mtu amevijuaje? Huyu mtu amejuaje kwamba mambo yako hivi? Nyinyi mnaenda pale mnatoa siri hizi ndio vinakuwa hivi. Sasa huyu mtu tunataka 1 2 3. Sasa unajikuta ninafanyaje? Wewe mwenyewe unamuogopa kwendapo pale. Huwezi. Lakini unamwambia nendapo sasa wewe mwenyewe ujaribu uone. Hawezi kuja, wanakung'ang'aniza. Kwa vitu tunavyoongea mimi kwa kweli Mungu nazidi kuombea, azidi kuwekea nguvu, uzidi kuwaleta watu waje hapa.
Makofi na vigelegele. Ha? Ndio, tuketi. Tuketi. Sasa ukishaelewa hawa wanafanyaje, ndipo unapogeuza ya huyu kwenye ulimwengu wa unashughulika hivyo kwamba mwanangu Baraka kizazi chake ni hiki. Sasa naomba Yesu asichukue damu ya, nakata damu hii, navunja roho hizi, nazuia matamshi yaliyotamkwa juu ya mwanangu. Kama damu ya Abili wakati anakufa alitamka laana. Damu ya Yesu wakati anakufa alitamka msamaha. Kumbe ndio Yesu akaonekana bora kuliko yule aliyelaani. Ndio maana tunasema damu ya Yesu inasafisha, inanena mema. Damu ya Abili inanena mabaya, inanena kisasi. Sasa lazima na wewe ujue huyu mwanangu kama anatoka huku, unaanza kushughulika na kule kwenye chimbuko. Unaharibu kwa imani tu. Mambo ya Mungu ni imani tu. Ukimaliza kuvunja na kutoa, toa sadaka. Lete sadaka. Hiyo sio kitu cha kupangiwa ulete ngapi. Ni wewe mwenyewe tu unapomthaminisha Mungu wako kwamba nakuja kutoa sadaka. Umeomba, umefunga, umevunja, umengoa, umepanda upya. Alafu unakamilisha na sadaka mbele za Bwana. Sadaka inabadilisha mambo. Ibrahim alitoa sadaka, mambo yake yakabadilika. Yesu, Mungu alitoa sadaka, mtoto wake akafa msalabani, akatoa damu yake, ndio sisi tukaokoka. Sio kwa maneno tu hivi hivi, lazima iambatane na nini? Sadaka tangu Agano la Kale ilikuwa inabadilisha mambo. Sasa shetani kwa mashetani wanatoa sadaka, walokole tu ndio wagumu kutoa. Hii ndio tabu ya ajabu. Ndio maana tunakaa kwenye vifungo visivyoisha. Kila hela tunahitaji sisi, Kila tunachopata tunahitaji sisi, sisi na watoto wetu, sisi na babu zetu, sisi na yani wewe ukipata ni ndugu zako, ndugu zako pase. Lakini hawa wakienda kwenye uchawi hakuna kitu anachoweza kufanikiwa mpaka watoe. Kweli sio kweli?
Hilo ni la kwanza. Yaani kwenye sadaka hapo. Acha bora hapa hata ukae kwenye kitu usitoe. Hakuna mtu anakusema hapo. Lakini pale mpaka utoe hata mtoto wako. Sasa mfano mdogo, nilikuwa sijafika hapo na nashukuru Mungu tu azidi kunipigania. Mtoto wangu yuko hapo, yuko na mama yake hapo. Huyu mtoto nimempata kwa mbinde sana na penye ni hapa. Isingekuwa hapa isingekuwepo. Huyu mtoto kuna kipindi tumetoka hapa semina hapa ya mwezi wa 6. Nilikuja kaletewa taarifa kwamba nahitajika kijijini. Sasa nikapiga hesabu, miaka yote nimezunguka, nimeteseka, mbona walikuwa wanisakamisakame hivi, mbona kuna nini? Sasa kutokana una mtu mwingine wa kumuelezea bana nisindikize twende huko nyuma kuna nini? Unaenda we kama wewe. Nilipofika pale sasa mimi nilipokuwa nakuja hapa kuomba, kwanza nilikuwa naangalia huko ulikosema huko kwenye chimbuko. Nafunga kuanzia uzao, kwanza uzao wa mama yangu ndo na matatizo. Nafunga ndugu wote wale na wajua wenye matatizo, nafunga na kanyaga. Yaani mambo ya kanyaga mazuri hata kama hujui kuomba. Kanyaga sijui vunja radi, moto, maombi mazuri sana amenisaidia sana. Basi nikaja nikaenda. Nilivyoenda kule kwa bibi, kwanza amri nilikuwa nimepewa kwanza nitafute na nili gari lako. Una magari mangapi? Nikawa nimewaelezea mimi bana hivi vitu mimi siviwezi. Kwanza mmeniharibu macho yangu haya kwa ajili ya kunipa adhabu, sioni. Hilo gari mnataka nilioneje? Nifungueni macho nilione gari nilete rangi hiyo mnataka. Sasa macho hayaoni. Hilo gari nalionea nini? Ikabidi nimuulize mke wangu, hivi mchungaji ana magari mangapi? Mke wangu akaniambia, mchungaji mimi kwa kweli naona ana magari mengi. Unaona? Ananiambia hivyo, ana magari mengi, mimi gari lake sifanyeje? Sijui gari lake analotembelea. Na kweli na mimi nilivyokuwa ninakuja kwenye hisia zangu, naona una mambo mengi ambayo siwezi kuyapata, na haya mambo ndio yanayonihangaisha mimi kutoka. Hawa wanatafuta, je, nikimpeleka mchungaji atanirudishia uhai wa macho? Hapana, miaka ambayo nimeteseka sijarudishiwa macho, hapana. Nizidi kukataa, nizidi kukwepa. Sasa ikabidi wanizunguke, waende kule sasa kwenye chimbuko langu kule, waniunganishe kule ili niweze kufanya nini? Niweze kurudi kiurahisi. Wakaenda kule, walivyoenda kakaa na bibi yangu. Walivyokaa na bibi yangu akaongea naye, bibi akaniita. Alivyoniita sasa, kutokana na maombi yangu hapa nilikuwepo naomba. Kumbe kule wanadhurika mimi pasipo kujua. Na hizi shuhuda ambazo namshukuru Mungu watu wanaona, mimi nakutana nao watu tofauti tofauti wananipa hongera sana. Basi nikakuta bibi amelala na mke wa mjomba wangu na binti yake wamelala. Walivyolala wakanikaribisha vizuri, wakasema hongera sana umeokoka. Wewe umekubali uokovu. Sasa baadaye nikabidi nikae na wale wakubwa ambao ndo walioniita. Nilivyokaa nao wakaniuliza, Jamari, kwa nini umeamua kutoka huko? Ulikuwa na shida gani? Nikamwambia mimi kwa kweli nilikuwa sina shida yote, lakini shida ni kuishi kwa amani. Unaona? Kwa sababu napokoswa huku mpaka nihangaike, mwishowe tayari sasa hivi nimeshakuwa na watoto, nimeshakuwa na mke. Mwisho wa siku hawa wanaokuja hawa nitawapa nini? Nitawamaliza. Hakuna nitakachowapa. Nitawatoa tu hawa. Sasa mimi hivyo vitu ndio sifanye, sivitaki. Nilivyokuta amevimba ndio nilisema yes, asante Mungu, kweli unatenda. Kama bibi amenita, nikafikiri labda amekuja kutubu, kumbe kutubu kwake ni mimi ili niweze kutoka hapa. Toke hapa nirudi kule nikamilisha. Sasa nikaambia mimi kwa kweli kurudi kule siwezi, matatizo niliyoyaona. Kwanza mimi kitu ambacho kiliniuma na mpaka leo ninapokuwepo peke yangu nyumbani wanamlilia Mungu, ni damu za watu nimemwaga. Ni damu za watu nyingi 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 ambazo nikisema ni hesabu siwezi kumaliza leo. Alafu kuona Mungu kanipigania kanipa uhai nipo wakati wale nilioua wameshakufa. Namshukuru Mungu, nasema kweli Mungu ananipenda, labda kuja kuwa mtu mwingine huko mbele kuwakomboa wengine. Nikasema yes. Bibi akaanza kunieleza matatizo yake nilivyokataa. Akasema sasa kama hutaki huyu mtoto wako huyu umlete umtupe sadaka. Sasa kule unapokuwa kule ni jambo la kawaida kutoa sadaka, ni hata kama mwanamke amelia na uchungu hivyo uviangalii, kwani si hatojua kama ni wewe umetoa, unabeba mtoto unapeleka kule. Basi nikapiga hesabu, mke wangu ameteseka na mimba kuanzia mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 9 huu amejifungua tarehe 15. Yasingekuwa maombi ya mchungaji hapa nisingetoboa. Na bado naambia nitafute rangi ya mchungaji hapa, sasa kuna kitu gani hapa? Kuna uokovu hapa? Nimeokoka kweli? Hapana. Mimi nikakataa, nikasema kwa kweli kama ni mwanangu mimi siwezi kuwapa mwanangu kwa ajili ya mambo haya. Mimi mwanangu yule mwanangu yuko kwenye mikono ya Yesu tu. Simpi, nikiongea hivyo ni vita pale. Sasa akasema kama hutaki kurudi, kama hutaki kumtupa mtoto, sasa ukubali turudishe ilizi ambayo mchungaji ameiombea kule, inaleta madhara sisi huku, tuirudishe hapa huku nyuma huku. Kapiga hesabu. Tena wanipasue, wanirudishe ilizi, nibebe tena mizigo. Mke wangu kweli tutakaa hapa? Maka ataanza kuviona tena.
Tutakaa hapa kweli? Je, na kule kanisani naenda kufanya nini kama mchungaji anaomba pale? Moto nauona. Je, nikifika pale vikaumbuka na watasemaje kwamba nimeokoka? Huenda hivi vitu nilivyopo navyo hivi nilivyovitunza kwamba ndo ulinzi, nikiona huko pamekataa nifanye? Hapana. Hivyo nivivue kwanza ndio vinaleta mawasiliano. Nikakataa. Nilivyokataa akasema sasa, kama unataka uhai kabisa, wewe umeharibika macho, sasa hiyo miguu ya kwenda kanisani haitakuwepo, usiende kwa mchungaji Robert. Ama uchague moja, kuzidi kukaa huko unakokaa Charuanga huko, ama tukuhamisha hapa tukupeleke Burundi. Mi Burundi ni kwetu. Nikasema huko siwezi kwenda, ni wala mi kazi ya kishirikina sitaki kurudi. Basi wakanipa mambo matatu. Nikubali kurudi, ama kama sikubali kurudi, huyu mtoto aliyezaliwa nifanye nini? Nimwape, nimtoe kafara wamchukue, ndo nikae huru ninavyotaka. Na mimi nikasema hivi, kama nyinyi mnataka, mmeshindwa kunihudumia mpaka nikapona, kunihurumia macho yangu mpaka leo hii hapa natembea kwa shida, alafu mnataka tena nirudi bado nikae hivi hivi upofu. Kitu kingine ambacho mnataka ni kitu gani? Nikasema mimi kwa yule mchungaji sina nguvu ya kuweza kufika kama nguvu nilizokuwa nazo nilifika pale hayupo, vikashindikana, Vitu vikatoka mpaka leo hii huu mguu nilikuwa siwezi kutembea kama mimi bila fimbo, nilikuwa siwezi kuchota maji, siwezi kuosha vyombo, siwezi kulima. Lakini sasa hivi nalima, nafanya kazi, nampa wazo mke wangu analifanyia kazi, mahitaji yanakuja. Sasa kitu gani kingine nataka? Hapana. Nikasema bibi, tofauti na kuja huku niliko mimi, hatutatoboa hapa, ndugu zetu watazidi kutuacha hivyo hivyo, watoto wako watazidi kuishi hapo hivyo hivyo, kwa sababu tayari ulishajiunganisha huko, sasa mimi huko nimetoka. Unaona, siwezi kurudi huko. Nikakataa, nikasema siwezi.
Wakawa wamekupa masharti matatu: mtoto afe, urudi au ulete gari.
Ama nitafute gari lako hata rangi tu nipeleke, make wewe vile vitu na make mimi ninavyokuwa hapa naomba. Make kama ulivyosema hapa chimbuko, wanaangalia chimbuko kule uliko ni wapi. Sasa kule kwenye chimbuko kule ndiko wanaanza kuangalia. Sasa walivyoangalia kwamba nimesimama hapa sasa hivi, make makanisa ambayo nimetembea kwa kweli nilikuwa sijaona watu wenye upendo, watu wanaojua kuongea neno kama hapa, kufundisha neno likashikwa mtu akaliingia kabisa kwenye damu akapenda, nilikuwa sijawahi kuona. Sasa nilivyoona hapa hivi kuna neno limesimama, mtu anaomba, anafundishwa, anaelewa hata kabla hajasikia neno, nikasema hapana, hapa siwezi kurudi kule. Kwa hiyo yote mnayoyataka mimi nitapigana na nyinyi kwa neno tu hili linalofundishwa hapa, basi hakuna kitu kingine. Mtoto si wapi, gari ya mchungaji, kwa sababu nilianza tarehe ngapi? Ilikuwa mwezi wa 4 kabla ya semina. Nilianza kupewaga hiyo adhabu. Kila nikija na mke wangu hapa kanisani namuuliza, hivi gari ya mchungaji inafananaje? Anasema mchungaji ana gari nyingi, mimi sizielewi. Basi naona nikimuuliza rafiki yangu Petero, Petero anapenda sana nisimame. Petero atasema bado yuko huko huko. Nimwambie nani? Nikina nini nikienda kwa Mama Kimoro, nikienda Mama Kimoro huyu naye nikimwambia kweli sasa atanifungia hapa hapa. Amna. Ngoja niende taratibu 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 taratibu. Lakini kana namueleza Petero, na namshukuru Mungu kweli ambariki Petero, ni mtu ambaye akati tamaa, akati nia, anazidi kunipambania na anazidi kung'ara tu. Basi nikakataa. Nilivyokataa kutafuta nani ya mchungaji, basi nikabidi nipeleke maji. Walivyokuja ilikuwa saa 7:30 za usiku. Walivyokuja mimi mke wangu alikuwa amejilalia kama anavyolalaga, yeye hakuna anachokielewa. Basi mimi nikaamka nikaingia sebreni pale nikakaa. Hawanisogelei. Wanakaa kama kule, mimi nakaa kama huko. Basi wanaanza kuniambia, wewe unachotaka kule ni kitu gani? Mchungaji anakupa nini kitu ambacho unaona ni cha faida kuliko huku ulichokuwa unakipata? Hayo macho tu, yani kitu kidogo ambacho kipo kimekung'ang'ania. Ila ukikubali tu na ukaacha kuzidi kuongea hayo mambo unayokuwa unaongea, sisi tunakufungulia macho yako, unarudi huko. Nasema mimi macho ni yameshafunguka, kwani sifanyi kazi zangu, nafanya kazi. Basi akasema kama umekosa na nili ya mchungaji, uachie kwenda kanisani kwa mchungaji. Alafu asirudie kuja mtumishi yoyote hapa nyumbani kwako, asirudie kuja hapo mtumishi yoyote yule. Sasa nifanyeje hao wasije? Na wakiacha kuja hapa mimi ndio tena narudi wapi? Kuathirika. Je, nikikubali kurudi huku na zile nguvu nazoziona pale kanisani kwa mchungaji, nitaenda kupambana pale, mwisho moto ulioko pale nitakuwaje? Hapana, nizidi kukataa. Kwa kweli nizidi kukataa, nikasema sitapeleka mtoto, ila nitakapomuona kiongozi yoyote nitakuja nimueleze. Je, nitamueleza kiongozi nani?
Sawa sawa, mnasikia hapo? Lakini hayo yalikuwa ni nyuma, kwa sasa hivi hayaji tena.
Hivyo havipo, mshakufa.
Vishakufa, ni story ya nyuma.
Mshakufa kabisa.
Sikilizeni nyinyi watu, kama angebanwa sehemu nyingine na yale majini ni muda tu, yanambana kwenye macho. Ukishasahau habari ya macho wala usihangaike nayo, utashangaa wataondoka moja kwa shetani walishaondoka.
Walishaondoka kwa sababu.
Shetani anachokifanya, anaingiaje kwako? Kwanza anakukasirisha, anakuhuzunisha. Ukianza kulia na kuhuzunika, ndipo ibilisi anapata mlango wa kuingia. Kwa hiyo ndio maana Yesu akasema furahini tena furahini katika Bwana.
Ukikaa na huzuni namna hii, kila saa kuna jambo linakuuma, Ibilisi anasikia maneno yale unayozungumza, anayasikia. Kwa mfano, mimi mwanangu ananiuma, hajaolewa, nasikia huzuni, moyo wangu unauma. Kumbe hiki ndicho kinachomuuma huyu mama. Hicho ndicho atakachokupiga nacho. Unatakiwa usiwe na huzuni kabisa, ufurahi wakati wote. Ndio maana tunapoimba Yesu mfalme tuna furaha. Shetani wa apendi kuona watu wa Mungu wana furaha. Upenda kuona una huzuni, mambo yako hayaendi, umekwama, una mtoto, unalia. Yeye anapita hapo kwenye tatizo lako, ndiko ibilisi anakopitia. Mme wangu una wivu na mme wako, basi ndio vimbwanga vitakuja kupitia hapo, atakutesa kwenye eneo hilo mpaka ufe. Kama ni mke wako atakutesa kwenye eneo la mke mpaka. Biblia inasema ujitahidi kuwa kwenye furaha. Hata kama kuna jambo la huzuni likatae. Jipe furaha. Shangilia. Anyway.
Yesu Mfalme, Yesu Mfalme, Yesu Mfalme, Yesu, Yesu, Yesu.
Amen. Sawa. Tuendelee, tumalizie hapo. Sasa sikiliza. Kama huyo angembana sehemu nyingine macho yakawa salama, which means angeenda kukwangua gari, akaliona akawapelekea ili wamwachie maeneo mengine. Sasa ndio maana Mungu naye akakataa kumfumbua macho mpaka atakapobadilika kabisa kabisa. Aone kidogo tu, kwa sababu sisi tulikuwa tunamuona amesimama, kumbe kuna madhabahu nyingine anaongea naye. Sasa sisi tunatamani aone ili tumshangilie, bwana kaona, kumbe angeona angepeleka rangi. Sasa ndio maana wakati mwingine ukiomba uombe mapenzi ya Mungu,
Yatimizwe.
usiombe vile kwa emotions zako wewe. Mwache Mungu yeye afanye, anafanya vizuri zaidi. Kwamba kwa sababu alikuwa hajamjua Mungu, yuko nusu nusu, kuna ilizi kaiacha, kuna makanzu kaiacha, wangempa sharti angelitekeleza haraka. Lakini sasa aoni, anauliza kwa mke wake hamna, kwa Petro hamna, kwa Senate anamuogopa. Wakati huo anaendelea kufundishwa, anapikwa, anapikwa, anapikwa. Kadri anavyopikwa neno la Mungu, vile vitu vinatoka, vile vitu vinatoka, wale watu wanaondoka, vile tunaondoka, na huyu naye anapata uelewa. Yaani kama mtoto anayeanza kuona, mwisho anaona, mwisho ataona vizuri. Kwa hiyo wakati mwingine tusiwe na haraka sana kwenye mambo. Don't rush on things. Hakikisha unatulia. Unataka mimba, unalia, unahuzunika, shetani atapita hapo. Hapo hapo unatakiwa kujipa raha na kufurahia. Kwa nini? Mtu anayehuzunika kwa mfano, sijapata mtoto, watu wangu wanazaa, jamani Mungu we, hivi mimi nimekosa nini? Shetani anasema ha, ili uzae, twende mahali. Anakuletea watu kukutoa kwenye imani, wakupeleke kwenye vitu vingine ambavyo huko utafungwa moja kwa ukiapply vitu vya huyo jamaa, utazaa jini litakusumbua. Kwa hiyo ni vizuri sana kumsubiri Mungu na kumwamini kwamba Mungu atanipa tu kwa wakati wake kile ninachohitaji. Unataka, ukiona mtu ana gari nzuri unahuzunika, na mimi nitapata gari lini? Nyumba nitaipata lini? Na mimi niwe na maisha mazuri kama ya huyu? Yaani nalia. Shetani anasema unataka maisha, atakuletea watu watakao kuambia maisha haya yanapatikana mahali fulani, nifuate. Hata kwambia tunaenda Freemason, anasema yuko muombaji huku sasa, unapona unapata leo leo. Mwisho ukienda kule unamfuata, hata kuambia, kwa sababu ashakujua wewe umeokoka, ila wanakuhitaji. Utafika mahali unagonga hodi, unaingia naye, kaa chini, mnakaa chini wote. Haya, sasa baadaye watakupa nukta nyingine ya kufata. Nawa mikono, utanawa kana kwamba unataka kula, labda kuna chakula kinaletwa.
Utaambiwa nao mikono, utakataa? Na njaa inakuuma. Akili yako inakutuma ni saa ya kula. Ukinawa uone chakula chochote, unaambia sasa tuingie. Ukisha nawa tu wanachukua kila kitu cha kwako. Kwenye viganja humu kuna alama nyingi sana. Wanabeba kutokea kwenye hayo maji. Huwezi kukataa tena kusogea huko mbele. Mwisho mwisho utakuta wamekupeleka free kwa mganga kabisa. Lakini wametoka wapi? Kwenye huzuni yako. Usiwe na huzuni. Usikae ndani umelia, unakaa peke yako, shetani anasikia sauti hizo. Anaona vile unavolia. Kwa mfano hawa, unaona kama hivi tunazungumza hapa, majini yake yanaelewa kwamba huyo amekuja kutoa siri zao. Lakini kinachofanya hawaoni ni picha ya mchungaji Robert, ndio shida yao kubwa. Jana tumeenda kwenye mkutano, mtu analeta picha kupiga ya mchungaji, anapiga vizuri, kuja kuangalia imeungua. Wale wenyeji wanaomjua ya kwamba ni mchawi wakamwambia, we baba, huyu hutamweza, nguvu zako ndogo, hata upige picha hutafanikiwa. Kila alivyoona amepiga mbili zimeshindikana, akakimbia. Tumekwenda kwenye mkutano Kaboya, kuna mtu alikuwa anasubiri mchungaji gari lake litapaki hapa, akaenda kukaa pale kusubiri nishuke. Lakini baadaye tukamwambia gari ipeleke moja kwa moja iende kwenye kanisa. Alivyoona imeenda kusimama alipokuwa anatarajia, akasema sasa ndio nini? Naye akapotea kwenye mkutano. Kwa hiyo tunapoenda huko tunaenda vitani, ndio maana kama tunaenda polini kupigana. Ni vita. Kumhubiri mtu akaokoka ni vita, sio kazi rahisi. Shetani atakuruhusu fanye mambo yote, uimbe kanisani, ucheze, ukae hapo, lakini hata kuruhusu kwenda kuokoa roho ambazo zimepotea. Kwa hiyo tukisikia tunaenda, kwa nguvu zako jitahidi utoke kwenye migomba. Achana na habari ya nguruwe wala na mang'ombe na nini, achana nayo. Wewe niambie ninaenda. Hiyo nguvu utakaenda kuipata ndio italinda ng'ombe zako na mambo yako. Lakini ukikalia hapo, uwezo watakukuta hapo na TV yako, watakubeba wewe na TV. Kweli sio kweli? Kuna watu maskini Mungu kwa kutokuelewa wanafikiri kubana nyumbani ndio uwezi hawaji kwa sababu kuna mwanaume ndani. Watakubeba wewe na mifugo yako na TV yako vyote, wanakuja na gari wanakubeba, wanasomba kila kitu na magunia ya kahawa. Una wewe wanakuingiza kwenye gunia mmoja wapo unakuwa kahawa. Yaani watu kama hawamjui Mungu ni shida kweli. Wanategemea akili zao. Akili zetu sisi ni ndogo sana. Shetani ana akili kubwa kuliko ya kwetu. Kwa hiyo sisi tumtegemee Yesu. Wanaimba wanakwaya, kumtegemea Bwana ni faida kubwa maishani mwako. Mtegemee Mungu pase. Haleluya. Sasa Mungu anaponya hatua kwa hatua kwa atamkarabati huyu bwana mpaka atamaliza kila kitu. Kila kitu kitaisha. Huyu atakuwa mtumishi. Kila unaona mapungufu Mungu yote atayajaza. Lakini kama, hebu imagine kama angeona mapema, ingelikuwa ni tatizo zaidi. Kweli sio kweli? Kwa hiyo tunajifunza hapa kitu. Tunapoenda kwenye mikutano, tusimlazimishe Mungu afanye kwa watu fulani. Acha mapenzi ya Mungu yafanye nini? Yatimizwe. Kama ni wachungaji, usilazimishe mgonjwa uliyemleta pale muombee lazima apone ili uonekane wewe ni bora, ni mchungaji unaotumiwa na Mungu. Achana vitu vya mashindano kama hayo. Wewe fanya kazi yako, ishia hapo, hata kama hakupona mtu, mradi umehubiri neno, achana mambo mengine. Lakini wako wahubiri wanalazimisha watu, wanawakandamiza, na yeye aonekane kae ni baba, ni kama baba askofu, na yeye atafanya yale yale, njoo mbele hapa kwa jina la Yesu, fire fire, moto, mambo hayatokei. Anaanza kuwasukuma sasa, wasukume sasa, aonekane ana kitu cha ziada. Huo ni ulimbukeni. Mwacheni Mungu afanye. Mwenye masikio ndio. Sasa nilikuwa nazungumza kitu muhimu sana hapa nimekisahau. Hebu tupige hatua.
Ndio.
Ulikuwa umeanza ukienda kutaka kuangusha gari, unaliona kwenye kioo chako, kwenye mikono, kwenye nini?
Yaani pale unapoenda kwanza kuangusha, mfano ukishatoka kwanza kule, ukishajifunza vitu vyote ukamaliza ukapewa, yani kama unavyojifunza labda jeshi. Ukishamaliza jeshi ile kujifunza tayari unaenda ukabidhiwa ni gwanda, ni silaha yako, ni nini, mambo yote unakuwa unajua. Kwa hiyo wanakupa. Sasa unapofikia wakati unapangiwa, labda umeletwa labda kama huku Karagwe huku, Wewe utaishi Karagwe, kafara yako itakuwa ni Karagwe. Kwa hiyo ni kuzunguka miji yote ya Karagwe, vijiji vyote, vitongoji vyote. Wewe ndio unaviteka na waliomo na wachawi wote walioko huko unawakamata huko. Kwa hiyo Kayanga kafara, Bushangaro kafara, Kaisho kafara, Kwenda kafara. Lakini kwa sababu huwezi kujua, huwezi kwa nanili ukaelewa kwamba hii ni ajali ya kafara. Basi ukishakabidhiwa kila kitu ukawa nacho, kwanza unapewa majini ndani ya mwili wako yanayoishi ndani ya mwili, yanayokaa mle. Alafu unakuwa na irizi. Ile irizi ukishakwepo nayo ndani yako ya mwili, ile ndio inakuamuru wewe kufanya mambo unayotaka. Kwa hiyo unapotaka kwenda kutoa ajali, ile ina kazi yake nyingine.
Kama hilo ulioko nayo. Okay, sawa.
Ukishataka kwenda kutoa ajali, mfano kama sisi kafara, mfano niongelee kwanza kwenye swala la kafara. Kwanza kama kafara unapotaka, walio wengi wanapelekwa kwa waganga, waganga ndio wanakuwa kama vile ndio njia ya kwenda kule kuzimu, kwenda kupata kila kitu. Mfano ukishaenda kule wakakupa maagizo yao wao kule, wanakuambia utenge sehemu maalum. Unaweza ukawa na nyumba ama wakakwambia ujenge nyumba ndani ya mwezi mmoja au miezi mitatu. Wewe umemaliza utenge chumba. Ama kama una nyumba kubwa unatengewa chumba ambacho haruhusiwi kuingia hata mwanamke hata mgeni yoyote yule, ambacho utakuwa unaingia kuvaa mavazi yako na kuchukua begi lako kuondoka kuchukua nini? Damu. Kwa hiyo kisha maliza kupewa vile vitu kwa wanavyo, unakuja kama njia sana sana unaangalia njia panda ama kona ama mlimani, gari inapanda ama inashuka. Ndio unaangalia pale inaposhuka hivi kwenye mteremko ile naanza kutembea, kuweka punguza labda brake ama kuongeza gia, pale ndipo unapoweka tego lako. Sasa unaingia pale unaingia kwenye kile chumba, unavaa mavazi yako yale. Kisha vaa mavazi yako, unavaa ilizi yako ile kama ni ya kuvaa ama imo ndani ya mwili, unaiweka vizuri. Kisha vizuri, unaongea nayo yenyewe, wale watu unaokuwepo nao, yale majini yale ndio unaongea nayo. Bana, mimi niko tayari, nimeshakamilisha kila kitu. Kwa hiyo hapa naomba mniruhusu niende. Takiwa saa ngapi? Saa 6. Muda wa kuwahi na mpaka muda uzingatie. Sio kama hivi tunaambia ibada saa 2 unakuja saa 3. Kule unazingatia kabisa. Muda usikosee muda. Kama ni ajali ni saa 8:30, iwe ni saa 8:30. Ikizidi hapo ikaanguka saa 9. Wewe kula hakuna ulichokifanya, hapo itakugharimu tena ufanye mara mbili. Basi unaingia pale barabara, unaingia kwenye chumba kile, unaongea sasa. Bana, naomba naenda Singida sasa hivi. Ndani ya dakika 5 niyo nimefika, na ajali ndani ya dakika 5 tena ambazo ni 10 iwe imefika, na basi nalo litegemea ni basi fulani na liko njiani. Kwa hiyo unaingia mle, ukishamaliza kuvaa unakaa wima hivi. Inategemeana sasa kwamba wewe ni sharti gani unaloondokea. Kama ni wima, kama ni kinyume, kama ni kuinama, unainama. Unajistukua umepotea mle ndani. Kisha kuja kujistukia tena unajistukia umefika yale mazingira. Kama ni barabara iko polini, utajikuta uko pembeni mwa barabara ni polini, unaanza kuangalia huku, unaangalia na huku. Pakoje? Pako vizuri, hakuna mtu anakuja. Na kwenye kutoka ajali watu hawawipo. Watu wanakuja kuwepo, ajali ndio imetoka. Basi unaangalia, ushaangalia kwa hakuna mtu, basi unachukua ile ilizi yako. Unaongea nayo. Bana, ni watu wangapi leo? Ni watu 15. Hii gari imebeba watu wangapi? Kama hivi unavyoona usoni mwangu hapa nina chale. Wanasema namba 66 hazijaja kuonekana zile 66 mnataka. Chale ndo hizi hapa, ndo tunaita sisi kwa upande wetu huko, lakini sasa zina hesabu. Unaweza kupewa chale 3 ama 4 ama hizo hizo 6. Basi hizi chale hizi ndo zinakuwemo ile ilizi yako ndani kuweza kumulika kule mbele, unaangalia. Kwa unaangalia dereva kule, labda mbele yake kuna gari kama 3 4, zile gari hazikuhusu, utaziruhusu zile gari zipite. Sasa ile unayoitaka ndo unaanza kumulika kwanza, unatuma skadi zako, unaangalia kuna watu wangapi, wamo watu 30, wamo watu 40. Je, wote ndani ya gari unaliona hapa, gari linasogea karibu kuliko kule lilipo.
Unawaona wote ndani ya gari.
Unaangalia kuna magari mbele yanakuja, yako mbele ya lile gari, unaangalia, unalifuata lile gari tena, unalivuta, unalileta. Ukishalileta unaangalia wamo watu wangapi, unaangalia dereva, dereva mrevi, dereva anawaza wanawake, dereva anawaza sigara, dereva anawaza kitu gani, unamwangalia. Ukikuta ni mtu ambaye anawazia mambo yake mengine, labda ni maji ya kunywa, unamshusha kwanza, anaenda anachukua maji, kishamaliza kuchukua maji hayo ndio inakuwepo kwa heli. Basi akishaingia hapo ndani ya gari akakaa kawasha tu hivi. Hamna mrokore. Kwanza mrokore ndio mtu wa kwanza unaangalia. Baki kuna watu wengine hawezi kupanda kwenye gari hajaomba. Yaani ile kusema Mungu Baba nitangulie kwenye safari hii ni wachache sana. Wanaojielewa, walio wengi ni kunawahi bana, naenda, au ndio wanapataga shida. Ile kuingia tu juu umepanda naye, umepanda na nani mle. Basi unaangalia mle wote waliokaa hamna mrokole. Kama hata yumo mrokole huyu anaregarega, sio muombaji, anasinzia. Huyu sio mrokole. Yaani vyote unakuwa unaviona, unajua. Kwa unajua siti inayotakiwa kutoa ni hii hapa. Siti yote unayotaka kutoa ni hii hapa. Kama ni wanawake wako pande huu, unaangalia.
Kwa hiyo unamwangalia yule dereva. Sasa unasimama wimo, unahesabiana na ile gari jinsi ilivyokaa na ile siti. Unaangalia upande wa kwanza unako zuru kwanza. Huwezi ukazuru kule dereva ambako hayuko. Unadhuru dereva alipo kwa sababu ndio ana control ile gari. Unaangalia ile siti dereva aliyokaa. Unamwangalia dereva. Dereva ukikuta na yeye hana Mungu wa kuweza kustuka stuka, ni mtu wa kulegalega tu, ni kujali safari aende. Basi yule unaweza kumzidishia safari na ni speed ile alionayo, labda ni 80 ukaizidisha mara mbili yake, ni 60 ukazidisha mara tatu yake. Hivyo. Ama ukamwekea dereva wazo lolote lile akasahau yuko kwenye gari. Akasahau labda, akakumbuka labda alikuwepo. Maana madereva asilimia kubwa ni watu wanaopenda mambo ya uzinzi sana. Unakuta anatembea kwenye gari, anawaza afike Mrushaka mapema saa 10 hivi, nikifika saa 10 nimpigie simu mtu wangu aje, ndio vitu anavyokuwa anawaza. Kwa hiyo anawaza aendeshe gari akimbie. Kwa hiyo unaangalia ile speed anaenda nayo. Speed gani hii? Ni speed 80, unaizidisha mara mbili. Alafu sasa ile ilizi unaitega pale. Kisha itega pale mbele, unaweza ukaongea wewe jinsi unataka. Hizo kaleta mwamba mkubwa ama mtaro. Ama ile barabara isiwepo ukaihamisha asione. Kwa hiyo anaweza kafika pale anaona hapa mbona ilikuwa barabara inaenda hivi haipo, ni kichaka. Anataka aifuate barabara iliko, kumbe barabara imehamishwa huku, imeletwa kwa hiyo gari imetoka kule na spidi, itakuja kujibamiza pale kwenye mtaro ulioweka pale, ama mwamba ama mti mgumu, kitu chochote kile unataka. Kwa hiyo ikifika pale haiwezi kutoka pale. Kwa hiyo spidi itamzidi sana, mpaka apinduke tu. Akinusurika kidogo kama ana mambo yake na yeye ndo anaweza akapona yeye akatoka akaruka, kwa sababu kuna madereva wengine wameokoka. Siwezi kusema wana madawa. Hakuna dawa inafanya kazi, dawa ya kishirikina. Hapana. Aliyeokoka kabisa kwamba ninamtegemea Mungu, Mungu amesimama na mimi. Anapokuja kuanza safari, aongei na watu wake, anaongea kama yeye nafsi yake. Mungu, mimi ndo naendesha kichombo, ukisimamie wewe. Nako kwenda watu nafikishe salama ni wachache sana. Lakini ukimkuta ni dereva ambaye amesimama, anaona mapema kule mbele. Anaona barabarani huku mbona kuna mtu kasimama, hapana. Anaruka kwenye gari anaondoka, nyana anawaacha mnakufa, anakimbia kabisa. Lakini unamwangalia dereva huyu, dereva anawazia mambo ya wanawake. Sasa unamzidishia pale ile speed, anawaza ufike mapema ampigie mtu wake simu ili wakutane. Sasa unamzidishia mara mbili yake ile. Akija ndo anakutana ule mwamba, pu, gari inapiga soti, unaenda kuangalia aliyepata jeraha mle. Ukimkuta amepata jeraha, unafika unanyunyizia damu yako, namaliza damu ile inatoka inaingia kwenye kibuyu, lita zako nataka, unaacha damu kidogo sana ili watu wakifika pale waanze kushangaa, huyu ameanguka na kichwa kimekatika, mbona damu haipo? Hilo unalificha sana wasiweze kujua. Unaacha damu kidogo sana ambapo mtu akifika, wamevuja damu, wamevuja damu, wamevuja damu, kumbe damu hamna. Unaangalia pale, unawachekelea wanavyobeba watu, wanavyofanya nini. Ukitaka na huyu labda huyo unayemwona na kielele sana kuja kubeba beba watu, labda unataka umfanye kilema angalau akae, unaweza kumpiga teke. Ukimpiga teke lile, anaweza akatoka pale anachechemea akaugua hata miezi mitatu. Mguu tu, hana kidonda wala nini, mguu tu. Akwamba ile kwenye ajali nimeenda kusaidia watu ndio nimepata matatizo, kumbe wewe ndio umeacha umefanya nini? Umemuumiza pale. Kwa hiyo unaangalia pale, unacheka, unatoka nje, unabebana na mzigo wako, unafika pale kwenye ilizi yako ulikotega ilizi, unaongea na ilizi yako. Mimi malaika yangu, wewe mwenyewe unaangalia nako kwenda, basi nirudishe nyumbani salama, na wahi kwenda kwenye mpira saa 11:30, basi nifike salama kazini nimemaliza. Basi unakaa vile vile ulivyokuwa unakaa, kama ni kuinama hivi, unainama hivi, unakuja kustukia umo ndani mwako mle. Unaweza unaingia tu hivi ndani mwako fast. Kama ni mwanamke kama hivi sisi ambavyo tunaishi na mimi, hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaniuma sana kama mke wangu aje ajue mimi ni mchawi, ajue ni mshirikina, aendelee kuishi na mimi. Hicho kitu nilikuwa namuomba sana Mungu aniepushie sana sana, na nisiwe na ile idea ya kumdhuru mke wangu, kwa sababu wanawatafuta sana kwamba nishawishike nimdhuru mke wangu na kizazi chake. Hivyo vitu kwa naviomba sana Mungu aniepushe, na ameniwekea ulinzi sana mpaka hivi sasa tuna amani, tuko vizuri. Basi ukishamaliza ukiingia mle ndani mwako, na weka ile sehemu yako, kile kifaa chako, ile sehemu. Ukishakiweka pale, basi malaika anaweza akaja, huyo marikia huyo anaweza akaja, ama yakaondoka kwa njia ya kipepo, kwa majini yakapeleka ile damu, alafu unakuja unabadilishwa kifaa. Kile kifaa kinaondoka kinakuja kingine mpaka tarehe nyingine inayotakiwa ndo unaenda kutoa kafara tena.
Kwa hiyo unaishi kwa kafara.
Yaani wewe mambo yako ndio hayo. Mfano, kuna sana sana vijana walio wengi hususani wetu sisi kwa umri tuliokuwepo nao pale, hizi tamaa tamaa ni mbaya sana. Yaani unaona mwenzako ana pikipiki, unaona mwenzako ana gari, kijana mdogo sana hata unamzidi, ama ameanza kutafuta unamuona, unatamani. Sasa kule kutamani ndio kunakoleta shida sana. Unang'ang'ana ng'ang'ana, unajikuta unaingia kwenye vitu ambavyo Si vizuri sana. Hivyo vitu vinaleta shida sana. Kwa hiyo wewe ili uonekane mkono nani mfuko umevimba huu, utoe kafara. Kwako wale nyama utoe kafara, uvae suti utoe kafara, ukae kwenye kiti kama ni baani sana sana nuko ndo wanakwendaga. Kwenye baa pale uagize bia utoe kafara. Kwa hiyo maisha yako yanakuwa ni ya kafara tu mpaka mwisho wa siku. Kule watu Mungu akizidi ukapigania ukashindwa, wanakuja kwako sasa kwenye kizazi chako, kwako wewe mwenyewe. Kwa akikuomba mzazi ukakataa hivyo, akikuomba nani wewe mwenyewe mpaka wakupeleka, hawezi kukuacha hivi hivi. Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe kupigania mpaka kusimama kama hivi tunavyosimama. Kwa hiyo watu wanaoelewa waelewe hili na waokoke, wamjue Mungu tu anasaidia na anaponya vizuri sana.
Sikiliza maneno haya. Mnayasikia? Hatuwezi kuyamaliza yote. Lakini nikuulize hapa lingine. Wewe ulikuwa na ilizi ziliingizwa huko.
Kuna iliza ambazo
Amini ulikuwa na pepo moja, mapepo manne ulinihadithia, moja lilikuwa hapa lingine.
niliyokuwepo nayo kwenye ndani, yaliyokuwa nakaa ndani ya mwili yalikuwa ni mapepo 7. Na ndio yalikuwa magumu sana kuondoka.
Ya kazi.
Yamekuja kuondokea hapa hapa hapa. Hapa.
Ya kazi gani yalikuwa hayo?
Yale mapepo, kwanza pepo la kwanza lilikuwa ndo hilo la kuweza kunisafirisha sehemu nataka.
Flying demon.
Yaani nakotaka kwenda hata kama sijatoa kafara. Pepo lingine ni la starehe. Jini hilo la starehe, nitake mwanamke nampata, nitake pesa, mfano kama hizi pesa za matumizi tofauti na za kwenda kumwaga damu, labda nataka kama 50,000 laki, naweza kuliagiza hapa bana, Saidi, sina hela hapa sasa nafanyaje? Nataka kupanda mjini hapa nafanyaje? Naagiza bana, nenda pale kwa nanili pale. Kuanzia asubuhi mpaka saa sita atakuwa ameshauza. Anakuja anakupigia hesabu, aulize uziuza pesa zote, anaangalia. Sasa ili asikuumize sana ukastuka, atapunguza kidogo, ataniletea 20, 30, hiyo inanitosha kwa siku ya leo. Hilo ni lingine hilo.
Hilo ni pepo la wizi hilo.
Hilo pepo la chuma, hilo tunasemaga chuma ulete.
Chuma ulete.
Basi linaenda linaniletea hiyo pesa, naenda kufanya mambo yangu. Jini lingine ambalo lilikuwemo ndani ya mwili humu ni kusikia mtu mfano kafara sio kwamba zote ni za kumwaga damu. Kafara nyingine labda mtakiwa utafute mtu aliyekufa leo leo na kazikwa leo leo. Mfano Waislamu hawa msiwaone hao. Waislamu hawa wana mambo mengi. Mungu akinisaidia nikafika huko nitakuja kuvizungumzia. Waislamu hawa wakubali kulaza mtu. Kwa nini hawakubali kulaza mtu? Kuna sababu zinazofanya asiweze kulaza mtu. Sasa yule sisi ndio tunamtaka yule. Kwa hiyo nilikuwa na lingine la kuweza bana, nataka mtu aliyekufa leo leo na kazikwa leo leo. Basi hilo pepo linanipa taarifa huyu mtu yuko labda yuko wapi? Yuko labda Bukoba. Nitakiwa nimfuate saa 3 za usiku ama saa 5 za usiku. Kuja kufika saa 6 au amefika nyumbani pale, naenda nafanyeje? Namleta. Hiyo siku napeleka kafara, hiyo ndo mtu anahitajika kule. Jini lingine lile, napotaka kwenda popote na nikala chochote kila nikaongea na mtu anione mzuri, anione yani huyu anayeongea ya maana, anione huyu yani kila kitu anajua, anione huyu yani
La wanasiasa hilo.
asinistukie kitu chochote kile. Anaweza kaja kwangu akaniomba ushauri na umri wangu niliopo nao na nikamwambia akaenda akafanyia kazi akafanikiwa. Kwanza anakufunga huko sasa nyinyi siweze kujua. Kwa nikishafunga huko tu nakuja nafanya vitu vyote nyewe mnajua ni mimi tu na upendo na nini na nini. Na namshukuru sana Mungu sana mwalimu wangu Evodius Lucas. Mungu akuzidishie hicho kipaji ulichopo nacho. Amekigusia hicho leo kisomo cha nanili, somo la unakuta mtu ananunua vifaa kanisani, anajenga misikiti, anafanya nini kwamba ili aonekane kaokoka. Hapana, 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 hapana. Hapana. Hilo somo kalifundisha limeniingia moyoni mpaka nimesema naam, Mungu wewe mwenyewe zidi kunipa maarifa mengine. Kwa hiyo hayo majini yote niliyokuwepo nayo hayo yalikuwa na kazi yake.
Kwa hiyo na majina yake
Yana majina ndio, yanakuwa unaliita ndio.
unazungumza naye unasema Saidi.
Unaliita kama Saidi, kama ni Baraka, kama ni Musa, unaliita tu linakuja. Likisha kuja unakaa nalo. Mfano kama leo ni siku ya ibada. Mfano kama hivi mwalimu alivyokuwa anatufundisha kwamba unakuta mtu anaenda kanisani anasali, lakini mle kanisani anakuwa. Maana kanisani wanaingia, sio kwamba hawaingii. Tunaingia vizuri sana kabisa na tunasali, tunapiga makofi, lakini ina mambo yangu. Kama hivi nilivyokuwa nakuja hapa, nimeokoka naona nimesimama. Lakini kuna vitu kwenye moyo wangu anasema, hivi nikiviachia, kesho mchungaji asiponiulizia kanisani, wakazidi wakaacha kuniombea na nateleza. Sasa nikiteleza huku nimeshavika, hapana, ngoja nikae nako haka. Siku huku nikiteleza katanirinda. Kwa wale walokore nikikutana nao, shalom shalom, ni kimya tu, shalom huko huko. Hakuna kitu kingine nafanya, nafanya kazi. Lakini hivyo unazidi maarifa yanazidi hapana, hivi vitu toa tu havikusaidii chochote. Vya nini?
Basi nashukuru mwalimu sana, amelifundisha hilo somo, nimelielewa, nimelizingatia na ndiko huko anakogusia mimi kwa upande wangu. Kwa hiyo wao wakishafanya wakishakupa yale majini, wao wanachokitaka shetani fanya anachokitaka, hataki wewe uje kuwazia mambo ya kuhusu Mungu. Ukutane mlokole uongee naye mambo ya kuhusu Mungu. Yeye anataka akupe vyote ambavyo viko huko. Asilimia kubwa tunaamka tunawaza kwenda kutafuta pesa za kutunza familia zetu, maisha yetu. Ndicho anachokupa. Usiwaze Mungu, nimwamke asubuhi, nimeamka asubuhi nimuombe Mungu. Mungu asante kwa neema ulionipa leo, nimeuona tena wazi mwanga huu, nimepata afya tena. Mungu nibariki kwenye kazi naenda kufanya nifanikiwe. Ni wachache sana wanaomba hivyo, anawaza amka anakimbia kwenda kufanya kazi. Sasa anakupa vile vitu, anakufunga kwa Mungu huku. Kwa hiyo kisha kufunga kwa Mungu, anayekaa na wewe ni yule mtu unaishi naye.
Pepo hilo.
Yaani mpaka uwe nalo hapa. Unakuja kanisani lipo. Linaangalia mchungaji akiongea moto, linatoka nje, linakaa kwanza, linabana, akiacha kuongea yale mambo yake ya moto. Ukitoka tu liko nyuma, linaingia, linakaa hapo pale. Likishakaa pale sasa, akishakupa hivyo vitu vya kusaulisha huku kote huku, sasa ndo anakuja kuangalia kwamba huyu mtu nimeshamkamata.
Kwa hiyo
Sasa hapa anakokwenda huku, anakotaka kwenda huku kwa kwenda kumwabudu Mungu huku, nifanyeje ili niweze kumtoa? Sasa huyu jini akitoka hapa akarudi kule, maagizo anayokuja kupewa huku atakuwa yarudi, atakuja na vitisho vya kutisha wewe hapo.
Okay. Kwa hiyo sasa jini linaweza likaingia na kukimbia nje kukiwa na moto, alafu likarudi baadaye.
Mfano kama sisi tulivyokuwa yalivyokuwa kama ya saba ambayo ilikuwa imeshashindikana. Aya saba yamenitesa kwa muda mrefu na yamenifirisi sana. Yaani amerudisha nyuma kiasi kwamba nisingekuwa hapa nilipo kwa sababu ya kuondoa. Mfano kama hivi unavyo, kama kipindi kile nakuja hapa ilikuwa tarehe 28 nakuja hapa. Tunakuja tu vizuri, tunaongea vizuri vizuri vizuri, lakini mimi mzigo nao. Sasa mfano unapoanza kwenye mazingira haya, unaingia kwenye mazingira haya, kuna mabadiliko unayoyasikia. Linaweza likuwa ndani humu limekaa. Maana vyenyewe vikishaingia kwenye mwili wa mwanadamu, humu vinatengenezamo kama nyumba. Inaweza likajikalia upande huu, likajikalia huku, kajikalia tumboni, kajikalia kifuani, kichwani.
Linaishi kabisa.
Linakaa tu vizuri na relax navyo.
Na unavisikia wewe.
Vizuri sana wewe mwenyewe. Hata kwenye, yani sema unakotaka.
Wakati mwingine ukizubaa vinakuvuruga humo ndani.
Ukizubaa mfano linataka kama mfano unaweza ukawa na jini linavuta sigara. Kwambia mimi nataka sigara. Wewe unasema ngoja nje nifuate. Unasubiri make unapokuwa unavuta wewe ndio unaonekana unavuta, kumbe humo ndani mtu anavuta. Mfano kama sisi wenye wanawake haitakiwi mwanamke labda utaki mke wako ajue. Wewe ndio atakuona unavuta kila mara, unavuta sigara, unavuta sigara, na hata unamwagiza yeye kuleta. Kumbe yupo mtu anafanyaje? Anavuta ndani mwako, sio wewe. Ila kwa sababu hawezi kuona atabaki anakuhurumia ama anakushauri uache, lakini kuacha inashindikana. Kwa hiyo anakuwemo mle ndani yako, mwili humu ndani anakuwemo humu. Basi sasa ukishafika hapa unayo kama yanayokaa mwilini hapa, yanaanza kukusumbua humu ndani. Hili linalokaa huku linakuja kugombana linalokaa huku. Hili linalokaa huku linakuja kugombana linalokaa tumboni. Sasa yote yanaanza kujishika. Twende wapi, twende wapi, twende wapi, twende wapi? Tukafanye usiende, usiende. Sasa ndio kama una Mungu anakupigania unakuja. Baadaye yatapata sehemu ambayo angalau angalau yatakaa. Yataanza kusikiliza unavyoongea, unavyoongea, unavyoongea. Sasa na wewe kama unaomba kweli unataka vitu vikutoke, utaanza unayajua, utaanza kuyataja, kuyachoma kule ndani. Ukianza kuyachoma kule, wenda anaweza kukuangusha ama yakatoka. Yakatoka kabisa, yakapita humu spidi sana mpaka kule barabarani kule. Yaende wapi huku sio menyeji? Hayawezi kwenda Bukoba kwamba kuna mtu ambaye yanakusubiri. Ukija tu unatoka tu unalo limoja limoja linaingia. Linaingia mpaka yote saba yanakamilika. Ukishatoka pale tu, ile umevuka pale mahakamani tu, nimeshakwambia sasa mle kanisani nimeonamo mtu fulani 1 2 3, mfuate. Unaanza tena uwazi tena ya kule kwamba ulikuwa umeenda kusali. Unaanza kumwazia yule binti umemuona mle. Utamfuata hata kukataa, tena atakupenda vizuri tu. Unaona? Atakufuata. Sasa anaona hawa huyu mtu anataka kutuacha. Sasa wanakutafutia hiyo mbinu, linakubadilisha ili ubaki kule kule.
Okay. Subiri kidogo tena. Kuna jini linakuwepo ndani la ulevi, lingine la chakula. Unakula ushibi.
Ndio kila kitu. Yaani kila kitu.
Unakula ushibi.
Unakula unashiba.
Si nakula lenyewe.
Yaani lenyewe inapo lenyewe hilo la chakula mfano inategemeana. Mfano kama watu wanaoletwa hapa kuombewa.
Kuna mtu anasikia anasema nakunywa dumu la maji lakini hayaendi kokote.
Unaweza hayaendi popote na ashibi.
Nakula chakula lakini sishibi.
Sasa hilo jini likisha lenyewe kama linataka kula, lenyewe kama linataka kula kweli linaweza kwanza, ndo kama hivyo nilivyosema kwamba kwenye mambo ya mafarakano ya ndoa, kama sisi hivi tulivyooa wanawake, mimi sinaishi na majini, mke wangu hajui. Sasa mke wangu labda anapika vizuri, Naweza kumwambia kalete kilo 1.5 ya mchele, pike, labda kwangu tunakula robo tatu. Akishaleta ile kilo 1.5 mpaka iishe. Atatoka pale anasema mume wangu anakula mno. Sasa nikisikia lile neno la kwamba anaenda anasema anakula mno, mimi tayari nitagombana na mke wangu, nitafanya nini? Nitamfukuza. Sio mimi naye kula, na utamwambia kwamba mimi ndio nimekula kile chakula, utamwambia kwamba kuna jini linakula. Utasema mimi nakuwa nimefanya kazi, nimeshinda nalima, kwa hiyo nipikie chakula nile, kumbe kuna vitu ambavyo vinafanya nini? Vinakula. Kwa hiyo utamficha kwa staili hiyo, utaendelea kula hivyo hivyo, linakula pasipo kutosha. Ukifika muda wako wewe wa kula sasa binafsi kama wewe unakula, anashangaa, mbona jana alikula mno, leo amekula kidogo. Huyu mwanamume naye atakuwa na nini? Na matatizo. Huyu mwanamume kwa Kiruga huko anasema inemize. Usije kuinemize ogure. Unaona? Kwa hiyo vitu hivyo unavimficha ili asiweze kuvijua. Lakini ile jini la chakula ni kwamba mimi nahitaji kula.
Okay.
Naenda hoteli yoyote ile.
Okay. Pepo la wizi linaenda kwenye duka lolote, benki, wapi, linaiba tu.
Sasa pepo la wizi, mfano kuna mara mbili.
Chuma ulete.
Kuna hiyo chuma ulete, kuna la wizi sasa. Yaani kwenda kubomoa wewe.
Kwenye nyumba za watu.
Nalo ni pepo.
Okay.
Ni jini wanakupandikizia.
Na hawakushiki huko kwa sababu una jini.
Sasa uone shetani alivyo mpumbavu, ambacho mimi kitu ndio kilikuwa kinanikela tangu hata sijaokoka. Anakufanyisha vitu vya ajabu, alafu anakugeuka. Unapata matatizo. Mfano umepewa dawa ya kwenda kuiba. Utaiba mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wataanza kukamata. Wanakupiga, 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 wanakupiga. Wakisha kupiga siku mbili tatu wanakuona uko mzima. Unaona? Siku mbili tatu wanakuona uko mzima. Sasa utakuja kwenda kuiba kwa pepo mwenzako. Unaona? Utakuja kwenda kwa mtu naye kama wewe. Unaona? Utaingia pasipo kujua. Utakuta lile pepo lake lina nguvu kuliko wewe. Ama yule mtu, kama mwanzoni niliwahi kusema kwamba kuna watu wanaitwa wagindu. Mtu anayejua wagindu, yani uchawi una aina. Kuna watu wao kazi yao ni mchawi, lakini arogi auwi, ye kazi yake ni kukamata wachawi kujipatia kipato.
Okay.
Ehe. Yaani kazi yake ni kukamata wachawi wenzake usiku kupata kipato. Unaona? Sasa unaweza ukawa umepewa hiyo ilizi, unaiba kila siku, unapoenda kuvamia kama ni duka, vile vitu unavyoiba ukishaviuza, sio kwamba ile pesa ni ya kwako peke yako. Unagawa nusu. Nusu ya kwako, nusu unapeleka ulikotoa yale mapepo yako. Unapeleka kule.
Okay, kwa
Wanaendelea kujaza nguvu ili uendelee kuiba. Sasa mwisho wa siku umefanya lile tukio la mwisho, anakuja yule mtu kwenye lile tukio alipokukamata, bana huyu mtu hayuko hivi hivi. Unaona yule mtu anafika mpaka sehemu ilipo ilizi, anachana tu, unakata roho. Sasa watu kama hao kuwajua inakuwa ni vigumu. Unajiuliza huyu mtu yeye kamjuaje na ni mgeni kafika hapo hapo. Sasa kuna huo wizi ndio mbaya sasa, kwamba shetani alivyo wa ajabu anakugeuka tena unafanya nini? Unakufa. Hakuna kwamba utajulikana kwamba kama rais kwamba fulani ameenda kwa shetani ana cheo kikubwa. Yaani yeye mwisho wake ni kupata madhara tu. Hakuna sehemu utakako kwenda kwamba mtatoboa.
Bas. Na chuma ulete.
Chuma ulete sasa, na lenyewe ni pepo, ni jini hilo hilo, yanagawanyika. Unaweza ukapewa ilizi mfano ya kuchanjwa kwenye mwili, ama unaweza ukapewa ilizi ya pesa, ama unaweza ukapewa jini la kwenda nalo wewe kama wewe, ina maana pesa unatoa wewe kama wewe mfukoni, unampa mwenye duka. Ama unaweza ukapewa pesa, jini la pesa, yaani unaona ni pesa, ni karatasi, unaweza ukapewa ukaenda kwa kule ulikojifunzia wewe, ukapewa, bana wewe unataka pesa, ndio hii pesa ni shilingi 10,000, ndio. Sasa kwenye pesa hii uliyopewa haitakiwi uzidishe shilingi 2,000 ili urudishiwe 8,000. Sasa utajikuta kwenye ile 8,000 uliorudishiwa, si umetoa 10,000, umeenda kununua kitu cha shilingi 2,000, unarudishiwa 8,000. Kwenye 8,000 ile uliorudishiwa, ukisha ile 8,000 ndio faida sasa. Ile 8,000 ndio faida. Ile 10,000 yako si umeweka kule. Umeweka kule, wameweka kule kwenye drawer yake kule anakoweka pesa. Ile 10,000 kule haitochukua zile zilizoko kule, itachukua 8,000 ile aliyokurudishia. Ile 10,000 itaenda kurudi kama ilivyorudi. Utaenda duka jingine, utanunua kitu cha 1,000, atakurudishia 9,000. 9,000 ukiongeza kwa 18,000 inakuwa shilingi ngapi?
18,000 sasa.
18,000. Kwa hiyo unachukua ile 10,000 anaweka kwenye drawer yake, inatokako inarudi kwako. Unaenda tena duka jingine unachukua kitu cha 5,000. 5,000 akurudishia 5,000. 5,000 ndio faida. Kwa hiyo utajikuta kwa siku kama umetembea maduka kama 100, utajikuta umekusanya hata milioni 2, milioni 3. Hiyo ndio kwa hiyo kuja kuhesabu Pesa yako leo umeshinda unafanya kazi, labda anaangalia kwanza biashara yako unafanya. Sana sana kama nyinyi kina mama mnauza sokoni nyinyi. Nyinyi mama mnauza sokoni nyinyi, ombeni sana, ombeni sana, ombeni sana, ombeni sana, mna kazi kubwa sana. Yaani sokoni, nishawahi kuambia kwamba sokoni, hospitalini, mtoni, garage, stendi, hizo sehemu mbovu sana. Mbovu sana. Waaminifu ni wachache sana. Waaminifu ni wachache sana.
Wengi mle ni wachawi wachawi tu.
Nikija kupataga neema ya kufika huko nitakuja kuwaelekeza nyinyi mnafanya biashara sokoni. Sasa kama wewe unafanya biashara ya nyanya, mimi nakuja pale kwenye kimeza chako. Ninaangalia anauza nyanya, anauza daga, anauza mkaa, anauza nyanya ntole, anauza vitunguu, naangalia kwa siku anauza shilingi ngapi? 15,000, 10,000 haichukui huyo. Sasa ile biashara hautaifanya mwezi mzima.
Utakuwa ushafilisika.
Wewe utakuwa unafanya kazi unapigwa hasara unarudiko. Hapana. Ndio maana mnashawishika, mnawahi kwenda kwa waganga tu, kwamba kwenda kwa mganga kuangalie sijui una shida, anakupiga pesa. Nikija kupata neema na penye nitakujaga nipazungumzie hapa.
Kwa hiyo wewe akiwa anauza nyanya unaweza kumfilisi ndani ya wiki akawa harudi tena kwenye biashara.
Vizuri sana, vizuri mno, vizuri mno.
Anafanya kazi, unaweza ukiwa anafanya kazi ukachukua zile hela akawa anaona faidi chochote.
Anauza vizuri kabisa, anauza vizuri. Ila kila saa 7 wewe rafiki tena walio wengi tena kama nyinyi kina mama mnapenda sana ushoga. Mimi mke wangu, ninaye mke wangu hata angekuwepo hapa ni shahidi. Mimi mke wangu kwenye kitu ambacho anapigana nacho katika maisha yangu. Kwa sababu tangia nilipopata haya matatizo, nilikuwa namuomba Mungu kwanza akinipa familia nikibahatika kuzaa. Hicho ndio kitu kinanisumbua. Nikibahatika kuzaa, taanza nipigane kwanza na familia yangu hii. Hii familia.
Yule mke umemzuia na kukua na mashoga.
Mimi mke wangu sipendagi urafiki. Mke wangu anaga mazoea na mtu tofauti na kutoka nyumbani amepeleka kama ni biashara toka kwenda kuuza na kurudi nyumbani ama kwenda kutembea kwa mtu. Hiyo haipo, ni nyumbani. Yaani hapo watu tunakwazana kabisa.
Lakini kuchekacheka na kila watu huko hutaki kabisa.
Nini? Sitaki kabisa kwa sababu unajua matatizo na huwa namueleza. Mimi mke wangu simfichagi chochote. Huwa namueleza kabisa kila kitu. Huwa namueleza kabisa na analielewa kabisa. Basi kwa yule mtu unakuja unamwangalia biashara zake anazozifanya. Kama ni nyanya, ni duka nauza, unaangalia. Na kama ni shoga yako labda, mashoga walio wengi huwa wapendeani hata kidogo. Yaani hawapendeani kabisa. Maki sisi tumepita huko, tunavijua kabisa kwamba ili wewe uzidi kufahamika, nitakiwa kwanza umroge rafiki yako, umroge mzazi wako, umroge mke wako, umroge mwanao, umroge mme wako, umroge, yani kila kwanza huko kwenye chimbuko mpaka upafunge kwanza. Kisha pafunga kwanza mambo yako ndo yataenda. Kwa hiyo unakuja pale shoga kwanza ndo analetaga taarifa. Shoga anafika, umeshindaje salama? Leo na wewe utaanza kumlilia kumueleza. Leo hali ngumu, leo yani nimeuza sijui 15,000, nimeuza sijui shilingi ngapi ngapi. Unaanza kumpa siri wewe mwenyewe. Kishaanza kumpa siri, atakwambia leo hujauza atatoa 1000. Atakwambia nipe nyanya basi za 1000. Utampa nyanya za 1000. Kishampa nyanya za 1000 ile pesa utaweka. 1000 yake itarudi mara pake na ya kwako nyingine itaondoka. Kama imo mle. Na sasa ili usiweze kumstukia kwamba kachukua pesa yako, yeye ndo kachukua, atakuletea wateja hata zaidi ya 10 ama zaidi ya 20. Utaona katoka yeye ndo neema kakuletea, umeuza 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 umeuza. Lakini ukija kwenda kwenye mahesabu, hapo ndo utaanza kuimba, utalia, lakini mbona nimeuza na pesa nimeweka imeenda wapi? Unaanza kujiuliza kabisa, unakosa jibu. Unasema hii biashara naona haiendi, ngoja nibadilishe nilete mchele. Unaleta mchele, unaanza kuuza mchele, na penyewe anakuja hapo pale, mchele nao naona hauna wateja, mchele naona na hauendi, lakini sasa hivi nifanyeje niweze kusimama biashara yangu iweze kwenda? Yule shoga atakuleta kuna mganga huko. Unajua waganga asilimia kubwa, hakuna mganga anayefanya kazi ya Mungu ama kazi kwamba katibu, hayupo.
Yes.
Yaani muamini msiamini, hayupo. Yaani kama ulienda akakupa dawa akakusaidia tu ukapona, hayupo mganga wa namna hiyo. Kwa sababu gani? Mimi huko kote nimepita. Huko kote sijawahi kufanya uganga, ila ili uweze kusimama hivi mpaka uishi kwanza na waganga. Ujifunze mbinu. Maana yale ndio matawi. Yale ndio matawi yetu sisi.
Yes.
Mimi ili niweze kuja kupata maelezo ya wilaya Karagwe, mpaka nitafute kwanza waganga wangu, waganga walipo. Na uwezi ukaenda sehemu yote usikute mganga mpaka umkute. Kisha mkuta mganga tu, ujue kuna mawasiliano unayofanya na vitu vyake hapa, kuna watu wanakuja hapa wanafanya hivi. Yaani unakuwepo mambo tofauti na jinsi unavyoelewa, utaenda pale na shida zako. Na mganga yeyote yule ukishafika pale, hakuna mganga unayefika pale yeye aliyebarikiwa na Mungu kwamba utafika pale akufafanulie shida zako. Yanakuwepo mambo anayokuwepo nayo hapa, yanayokuangalia wewe, kwamba wewe umekuja umetokea wapi, anayesababisha hivi ni nani. Sasa yeye mganga anachokifanya ama shetani kule kitu anachokuja kuharibu, huwa haji kutibu, anakuja kuharibu. Kwa nini anakuja kuharibu? Wewe unaweza ukafika pale kwenye biashara, akaja akakwambia mme wako, ama akaja akakwambia bibi yako, ama mama yako, ama akwambia rafiki yako, ama akakwambia mtu yeyote yule, ili ugombane, vitu vyako vizidi kufanya nini? Kuharibika. Ili ulete hata kafara ili ufanikiwe mambo yako. Kwa hiyo ataangalia kwanza kule wewe umekuja kujaje? Huyu anakuja hivi kwa sababu ya mambo haya.
Anakufarakanisha.
Vizuri sana. Kwa hiyo hakuna kwamba utaenda pale akupe dawa. Sasa mfano kama ile ilizi niliyoileta pale, ile ilizi ulikuwa ukiangalia unaona ni kitu cha kawaida sana. Lakini kwa sisi ambao tunaishi kwenye ulimwengu mwingine huku ni vitu vikubwa sana ambavyo kiasi kwamba hata sasa nisemee nani mtu mwenye pesa hapa ambaye anaweza kainunua? Hayupo. Unaona? Hayupo ambaye anaweza kuinunua. Sasa mfano nimeenda pale nimepewa hii ilizi, chochote kile utakachokitaka utapata. Ukitaka kufanya moja mbili utafanya. Lakini sharti lake moja tu, isije kanyeshewa na mvua. Unaona? Isije ikapigwa na mvua. Wao watakutengenezea, watakuwekea kwenye kimfuko cha kuweza kukupitisha maji. Sasa wewe utakuja utajichanganya siku moja tu, umeenda nayo mfano mvua ikakukutiliza njiani. Unasema ngoja nijikinge sehemu, nitoe kailizi kangu nikaangalie kama kameroana ama kamedondoshewa maji. Hapo ndo kuna tatizo. Sasa atakupa hiyo ilizi. Atakwambia sasa wewe kwenye biashara zako tatizo, hautulii kwenye biashara yako. Wewe baada ya kukaa kwenye biashara yako unajua walio wengi mnashindwa biashara pasipo kujua kanuni. Wewe muda wa kukaa kwenye biashara, mteja anatakiwa muangalie kule anakuja, umkaribishe. Karibu, nyanya nzuri, biashara yako ile upalilie, uitengenezee mazingira. Wewe dakika mbili uko kwa shoga yako kule unapiga story. Mteja akija hawezi kukaa kusubiri wewe tu ndio uje umhudumie, ataenda kwa mwingine, utaanza lawama. Alikuwa ananichangia nichangii. Ile utaanza maneno, ndio kwenda kwa mganga anakuja nakupa hizo anakuambia weka. Unaileta, unainua kimfuko chako pale, unapanga, unaweka pale chini. Ukishaweka pale chini tayari kila kitu umeharibu. Hautawaza Mungu, hautawaza anaenda kanisani, hautawaza Mungu akusaidieje uweze kuendesha biashara yako. Utawaza kila wiki uende kwa mganga. Sasa kosa la hapo ukishajichanganya, utakubali kuwekewa chale. Ukishakubali kuwekewa chale, chale ndo huwa mambo yote.
Kwisha habari yako.
Na nyinyi ambao bado mnazaa, usikubali mtoto wako. Wewe ukiona mtoto anaumwa mlete hapo, mraze hata hapo. Umlilie Mungu tu hapa atamponya. Lakini ukimpeleka kwa mganga amwekee chale tayari, ama kwa bibi yako mama yako, ni shida zile chale, ni mikataba moja mibaya sana. Sasa
Basi basi basi. Kuishia hapo. Makofi na vigelegele. Yaani ukiona unaenda kwa mganga na umeokoka unayajua haya, wewe ni mtu wa ajabu sana. Waganga ni hovyo, hawana chochote kabisa. Wako pale kuua na kuharibu. Bora hata kama mume wako anaumwa, bora umbebe uje umlete hapa kanisani. Mara mia gaegae hapo, afia hapa, kama kufa afa mikononi mwa Bwana. Lakini msiende huko huko, mnapoteza muda. Nyinyi mnaokunywa maji na mafuta, iko siku ataeleza maji na mafuta hapa. Ana mengi sana ya kuzungumza. Na lakini hiki ulichookota mpaka sasa kinatosha. Ngoja tuendelee kukuombea tena, Bwana aendelee kufungua kidogo kidogo. Yesu, asante kwa kumfungua Jamali ama John. Yale yote ya shetani ambayo anayakusudia kwake yashindwe.
shindwe.
Tunafunga njia zake zote za yale majini yasimuone tena. Tunaharibu kazi zote za uganga na ulozi aliyowahi kuchanjwa kwenye mwili huu. Tunafuta alama zote kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunafuta kila manuizi aliyokuwa nayo kwa wachawi na waganga.
Futa.
Kila lisilo haki ling'oke kwa jina la Yesu Kristo.
Okay.
Mungu akupe kuona ufalme wa Mungu, uone maneno ya Mungu, ujue kweli, kweli ikuweke huru.
Amina.
Mungu akubariki wewe na kizazi chako tangu sasa. Laana za kizazi zihame katika jina la Yesu.
Amen.
Utarudi tena hapa wakati mwingine. Piga makofi na vigelegele. Simama, simama kwa miguu yako. Simama, simama kwa miguu yako. Mshike jirani yako, muulize kuna kitu umeokota? Aha. Kwa hiyo usikose, tutamuita tena Yasini atuelezee mambo mengi anayo. Atazungumza, utaujua ukweli tu na utajua yani mtu asije akakwambia twende kwenye chumba cha muombaji. Kuna mtu anaomba sijui, mtapoteza muda huko kote.
Nyinyi kaeni hapa, mtegemeeni Mungu, Mungu atawabariki.